Yeah, we are not competing.
Hiyo ndio kitu moja unafaa kujua.
But whatever God amenipea, I'm blessed.
Sasa mbona unasema we are blessed than you?
I'm blessed bwana. I'm blessed, Diana. Si nilikuwa.
Unaona, we are not in a competition.
We are not competing, but mali nimetoka, I'm very blessed.
Of
Vibaya sana.
Sasa blessing ni nini? Ndio tuongelele what is blessing.
Ebu angalia blessing ni nini? Blessing si bwana.
Nauliza what is blessing?
Blessing si mwanaume. Hata wewe unasemanga blessing si mwanaume.
Bas, finally, wacha sasa.
Ni wewe ndio ujitume, ni wewe ndio ujitume. Najituma. Napata pesa yangu. I'm blessed more than you, Diana.
Sasa kelele ni ya nini?
Si tunaongea.
Unaona No, but uongei, wewe unapiga kelele. You're not talking.
I'm blessed more than you,
You're yelling.
Wewe Steve Nine.
Diana. Proudly blessed more than you.
Wewe una yell.
Blessed more than you.
Aya, yell ukimaliza uniambie.
CL nakwambia fact. I'm blessed more than you.
We piga tu kelele. I've told you, mimi na wewe, we can't compete. I'm not in your class. We are in different places.
Eh? Which class?
We can't. Yes, it's true.
Uko na class?
It's true. Yes, niko nayo.
Uko na class?
Si ndio?
Maria Atieno.
Niko nayo. Siwezi ongea na mtu kama Jabilo.
Iwe ni wewe.
Hapo ndio class inaanzanga.
Iwe ni wewe.
Unajua class ni kuheshimu kuma. Hapo ndio class inaanza. Unaheshimu kuma yako, unaangalia watu wanashikata kuma yako. Hapo
I thank God
Lakini
ndio class inaanzanga.
I'm natural.
Dara Rose
I thank God I'm natural.
Unaona
Nyako Joy.
Sijaenda surgery.
kwa nini?
I thank God sijaenda any surgery.
Kwa unasikia, wacha wacha ni, but you know going to surgery.
I'm blessed. I thank God I'm natural.
Huu ni ule akuokota sufuria kwa Germany.
Ona
I thank God I'm natural.
nani anaokota sufuria jamani tena? Ati Geoffrey.
Kwani tulisikia Geoffrey aliokota sufuria Germany akapitia.
I thank God I'm natural.
Geoffrey, ati uliokota sufuria wapi?
I'm natural.
Lecho ukibarikiwa sema umebarikiwa.
Geoffrey.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Unaambia Mkamba, pasua hizo kioo nikupe 30. Au mimi people tumeona hapo walikuwa nao wakarudi chini. Guys, that was wrong. By the way, I feel kuna watu wametumadharau kwa hii app. I feel kama kuna wenye wanatumadharau kwa hii app. Na Mkamba, you did a nice thing. What does kubebe hivyo? I want to tell the people, Mkamba, you are here. Ongeza stock za kioo. Is none of the people business. Do what make you happy. Let us allow everyone to do what make. I'm talking as a president. Usibisane na wewe mimi hapo kwa comment section. Ukijaribu kubisana na mimi na kublock. Because I don't care. I'm talking as TikTok president. Let allow people to do their own things. Wachini na view za Mkamba. That guy mnaona kama ni mnyonge hapo kwa hii app. Ati sasa mtu alitoka kwa bara basada ana discuss kio za Mkamba. What the hell? What the hell that shit, guys? Mwache kila mtu afanye chenye anataka na vitu zake. Kila mtu ako na platform yake kwa hii app. Let people do what's good for them. If Mkamba want to kukaa na kio zake, let him be. Let him be. Ni vio zake. Kila mtu ameamini chenye anaabudu. Kama anaabudu vio zake is okay. So long as hajairoga mtu, Mkamba hajairoga mtu na vio zake. Imagine wanaume mzima anatokea ati I want to give you 30,000 nivunje hizo vioo. What is money, guys? Sometimes it's not about money. It's about what you believe. Sometimes it's not about money. It's about what you believe. It's about what you are. But I love Mkamba. Guys, maisha hata kama ukae maisha aje, love your life. Mkamba amependa maisha yake. Ame reject 30,000 asivunje kio zake.
Mkamba, Mchina, I'm very disappointed of you. I never did. But that's the reason unapeana tu wanawake. Wanawake unakuzoea nayo. That's the reason kuna kile hata sijui ulizaliwa na wao. Wale umefanana hata wa China. Ulizaliwa na wa China wale wanajenga barabara huko Thika Road. Do you even know your father? Umekuja kupromise mtu sijui 30,000 ukivunja vioo. Shame on you. Ndio maana umefanana na Mchina. Ulizaliwa na Wachina wanajenga barabara. Shame on you. I can give you 30,000 upasue vioo zako. Mimi naona that's disrespect. Just because you have a small change doesn't mean you own the world. Just you have a small change doesn't mean you own everyone. And you can do whatever you want. Mkamba ako na right kukuwa na vioo zake. Ako na right kukaa na vitu zake iko kwake. Ako na right to go live with kio zake. Ako na those right. Leave that guy alone. Kama ni kuwa na kioo ndio content yake, let leave him alone. Tumpwache. Ninataka kuongea kitu kingine. Prisida, wacha kutishia watu. Wacha kutishia watu Prisida, wacha kutishia watu, watuandikia watu barua bana. Si utujaribu tuandikia. Unaenda kunini unatoka there is this local artist ati sijui anaenda ku market samba. Sijui local artist. Prisida, you are a local artist bwana. Eh? Mimi najua hata kwa ndio mnatuongea. Anatishia kina Mr. Kede, sijui atapeleka nini, sijui na barua. What the hell? Alafu Mr. Kede pia ana request, anaomba msamaha. That bullshit. Wacha kutishia watu Prisida bwana. Unatishia nani? So mimi napenda Mkamba. Hiyo I don't want to talk on local musician. We are international here. So let us talk nini. Aya Githaiga. I'm sorry my brother. I didn't mean to come, but I was willing to come. But the venue, Githaiga, the venue, TikTokers walikuwa willing to come. I'm talking as TikTok president. TikTokers was willing to come at your place, lakini venue it was wrong place. Guys, do you know what wanatoka town na vile mvua inanyesha? Ukitoka town unaenda Kimo huko ndani. I remember that place nilienda wakati nani Games Chris alikuwa ni Githaiga. Alafu waje ulevi. Uko na birthday na umelewa hata kushinda mtu mwenye. Githaiga alilewa. Imagine mtu ako na birthday na mlevi. I want to disappoint Githaiga on something. Guys, don't do something because mwenzako amefanya Githaiga. Unafanya birthday pale because MC Chris amefanya. You can't compare yourself with MC Chris. MC Chris is better than MC Chris is bigger than you. So you don't expect at watu walikuwa wanakuja kama ya MC Chris. Unaenda hapo kusalewa. Uko na birthday unalewa, unalewa saa 8 mchana. Ukisa kunywa Gilbey's. Wacheni cheap liquor, itawa embarrass. People are alafu venue ilikuwa guys, kwa Githaiga watu wangeenda. TikTok we love each other. But the venue was too far from town. Mimi nilitoka mvua ikaanza kunyesha. Me I was to go, mvua ikaanza kunyesha. Na nime remember that place kutoka kwa main road mpaka kwa hiyo venue, mahali venue inafanya ni njia mbaya sana. Anyway, Githaiga, thank you nini, happy birthday, happy 30th day. Lakini wache, you can't compare guys. Kuna hii wimbo inasemaga bonguso gudundogo. So Githaiga alidanganywa na MC Chris. MC Chris is someone is a big MCA in Kenya. MC. MC Chris is a big MC in Kenya. Huwezi compare MC Chris na Githaiga. Alafu mnaweka baadhi mnaongea Kikuyu. Baadhi ni yetu wote, sisi TikTokers sio Kikuyu wote. Unaweka baadhi unaweka Kikuyu peke yake. Kwani kila mtu anasikia Kikuyu? Kila mtu anasikia Kikuyu? Tuseme tu kweli, kila mtu ameingia anasikia Kikuyu. No. So mkiweka birthday please try to talk Kiswahili. Ati kila kitu Kikuyu. Kikuyu guys.
I know you love, we love our trouble. Lakini hii mambo ya unaweka kabadhi unakaa Kikuyu wote jamani surely. Kwa hiyo Githaiga mimi nilikuwa nakuja lakini mvua ikaanza kunyesha nikaogopa. Maybe unaweza pata mvua Thika Road because that huko is far from here. Me I was to come. But mkiongea Kikuyu tutasikia aje mnasema nini kwa birthday yenu? Mkiongea Kikuyu kwa birthday yenu tutasema nini? Sisi tunataka tukuje huku tukae bubu. Pia muangalie mkiweka birthday, ongea tu Kiswahili national language. Hizi vita kuna mtu anawaambia. MC Chris usidanganye Githaiga saa tena. MC Chris, you are bigger than Githaiga. Don't ever lie to Githaiga ati Githaiga can contain followers kwa birthday yake kama wewe. MC Chris ulidanganya Githaiga and you have to accept that. MC Chris, you are bigger than Githaiga. You are someone big. Hata sasa hiyo kwenda birthday gapi wapo watakuja. And you know how to attract people. Unadanganya Githaiga anaenda kuweka birthday anaanza kulilia watu kwa kamera. Eh? Unadanganya MC Chris anadanganya Githaiga aweke birthday celebration. Inafika saa 10 wala jangia Githaiga anaanza kutulilia kwa kamera. MC Chris, you are bigger than Githaiga. You are MC big. So you can't compare yourself na Githaiga. Mnaenda kuweka event. Someone Githaiga, that's the reason gini yako ilikuwa imefail. Because you what and then guys, kuna kitu nataka kuambia. Muache kuweka birthday with expectation. Mutalia kwa kamera mpaka kesho. Stop and expectation. Na hii mambo ya birthday siku hizi imekuja kama mchango. Kwani nyinyi wakufi? Kila birthday siku moja kuna wakati ile nini? Na remember wakati Food Color alikuwa birthday ya Food Color. Food Color amekaa hapo amefura. Ati kama mchango guys. What the fuck birthday siku hizi wanaweka kama mchango. Mnakumbuka birthday ya Food Color? Amefura. Eh? Mwache kukuwa na expectation alafu mnaanza kutulilia kwa kamera. Aya, niko naenda kwa ingine. Kuna hii wimbo inasemaga usiwe usiwe makanga ya magari wanaosema twende kisa na baki nyuma. Ni kama usiwe usiwe makamba ya magari wanaosema twende kisa wanabaki nyuma. Guys, there's something I realized after my match. Not everyone wanasema tunakuja tunakuja wanakuja aga game. Hawakuji, hao ni makanga ya magari. Hao ni makanga ya magari. People you are not expecting ndio wanakujaga match yako. Makanga ya magari leo nataka kuwasoma makanga ya magari hapa kwa hii app ama wiki jaisha. Kuna makanga wa magari. Waki promise na wanakuja game yako hataonekana. Au makanga wa gari ndio bana nani alikuwa naimba. Nani naimba hiyo song usiwe usiwe makanga ya magari wanaosema twende kisa na baki nyuma. Hii TikTok ndio wakanga wa gari. So don't fall a trap na wakanga wa gari. Kuna wakanga wa magari hapa. TikTok ilibeba wakanga wa gari. I will read their name ama niache wiki ijaisha ama niwapee time mpaka wiki ijaisha. Those wacha nikwambie. Watu waliniambia watakuja watakuja game yako hawaku show up. Watu wali show up watu tofauti. Guys, kuna makanga ya magari kwa hii app. Kuna hii wimbo inasemaga usiwe usiwe makanga ya magari wanaosema twende kisa na baki nyuma. Ya, haya. Mimi nataka kusangaza. Comment section wenye walinitapia nitawapea 200 200 kesho. Nitaweka 500,000 niwapee kesho. Kesho by saa 4 ninapeana unga ya 200 200 each. Kama ulinitapia niliwaona nitawapea unga ya 200 200 each. Haya, nimemaliza hapo. Tusakali. Wacha kuingilia stori za kila mtu. Siona vile umetuziwa. Unaongelea watoto wa watu hata wewe hujazaa mtoto at 50 years. Unadanganya watu umefika 30. Eh? Unajiingiza kwa mambo zingine hata hayaeleweki. Triza Khalid. Unakuja udanganya watu. Triza Khalid, you are 50 years old. Unafaa utafute mtoto. Wacha kuingilia story ya watoto za watu, unaona unatusiwa bure. Ati mnadanganya Triza Khalid ako 30 years. Wapi? That's a 50 years old.
Triza Kali sahii afaa azae, awache kuingilia mtoto ya Captain Samir. Ya, kuna miaka ungiva ukifika kama una mtoto unakaa useless. Triza Kali. Kwani mnyanduzi ya huyu jamaa hawezi kupea hata mimba? Eh? Triza Kali. Mnyanduzi ya huyu jamaa hawezi kupea mimba? Unatusiwa ovyo ovyo kwa hii app, uzae. At 50 years hujazaa, utafika menopause na utazaa. Triza Kali. Utafika menopause na utazaa. Jaribu zae saa hii. Haya. Makanga wa gari I think nitaread next time. Maybe ngoja niwape time. Maybe sometime bado hawako nitawadii makanga wa gari. Makanga wa gari hapa. Haya. I want to tell something here kwa hii app. Nataka muachane na Mkamba na vio zake. Muachane na Mkamba na vio zake. Guys, mi hata nilisema 2 2.5. Guys, let me tell you. And I want to be open with you guys. Me, I'm not a big gifter. Me, I'm not a big gifter. I'm just a level 20. I'm just a level 20. And me, I'm just an idiot level 20. Let me tell you. So guys, nikipata lion kama ine na universe tatu, inshallah, naomba Mungu inshallah, mablula. You get me? Because I didn't expect that. Na wacha niwaambie hao magifta wenu. Mnafikiria ni magifta wenu. My friend walinitumia M-Pesa. So hakuna gifta ya mtu kwa hii app. Au magifta yenu. Unafikiria ni magifta yenu. Walinitumia pesa kwa M-Pesa. Yeah, sitaki kuwa mention, lakini sasa guys, let me tell you, niliona mama Mkorogo nini food color anasema sijui nilipata 150. Mimi nilipata, mimi sikuwa na boost. Nilipata 3 universe na 4 lion. Na hizo zingine. Na nashukuru Mungu because I'm not a giver. Me, I'm not a giver, I'm just level 20. Nikipata lion ile jamani, sinashukuru Mungu. Jamani, ama ni aje? Yenye nilipata tunashukuru Mungu. I'm not just kind of big gifter and expecting big on my birthday, on my match. I'm not kind of big gifter and I expect big. I'm not a big gifter. So I can't accept big on my match. I accept small like me. So when I receive something like 4 lions, jameni, Abdullah, Mungu ni mzuri. Hebu makofi, mwekeni makofi hapo guys. So don't usiniingilie because mimi nililala na karibu hata sitaki kusema pesa nilipata. Kwanza pesa peke yake imejaa ilikuwa pesa ngapi? Au magifta wenu unafikiri ni magifta wenu? So usifikiria ulikuwa unafikiria. So guys, I'm just trying to be real. Me, I'm a real man. I'm not a big gifter. I'm just a level 20 shit. Nikiweka game nikipata Lion in na universe tatu. Guys, see, that's Mungu. Ni uwezo wa Mungu. I didn't expect that hata lion moja. Si ni uwezo wa Mungu? Ama ni aje guys, si ni uwezo ya Mungu? Be so off. Guys, let me tell you, kalamu ya Mungu, Allah akiweka signature kwa mtu, hata useme nini, you will never stop it. Mungu akiweka signature, huwezi stop. Mimi Mungu aliniweka signature, sijawahi play game nikose match. It's only God knows. And wacha nikwambie, you say you come here tell you I'm not a giver, I'm not a giver. Kama I'm not a giver, guys, Mungu ni yuko, Allah yuko. God yuko. If you are not a giver, hutapata hata shilingi moja. I give guys, doesn't mean lazima nikuwe hapa kwa kamera ndio ni give. I give. The little I have, nilisave mpaka nikafungulika create job opportunity. I employ karibu 15 people. How many people wana nini because of sweat yangu? Wako wengi. How many of them? How many of the people calling me nikiwapea pesa? My own shit, my own money. Si lazima mtu akuje hapa aseme akinini mkweke kwa kamera ndio useme you are a giver. So wacha nikwambie secret. Ukipeana, ukigive in private, God will hand you more in public. I learned that thing.
Ukigive in private, God will add you more in public. So mimi Mungu anani add more. Eh? Mtu gift me, I'm not a gifter. Nimepanga game, nimepata 3 universe, 4 lion. Inawauma. Inawauma sana. Hello? Hello? Inawakera mama. Inawakera sana. Inasumbua. Inasumbua. Guys, kusema kweli, when you give in private, God will embarrass you in public. Guys, ask my history kwetu. I'm a giver. Na kuna mtu atakuja kuja kwangu anililie njaa na nikue kitu na nikose kumpea. Guys, I'm a giver and I can give in private without showing out up kwa hii app. And that's the reason God, when Mungu ana embarrass in public. I didn't, wacha nikwambie. Watu walini gift. Hakuna mtu nilienda kwa DM yake kumwambia kuje game yangu. They just come. So God will embarrass people in public. I'm not a gifter and I'm receiving 4 lions and 3 universe. I didn't expect that. Mimi nilikuwa na expect lion moja. Mimi nilijua atakuja batch yangu kunitumia lion moja ni Anna Miriam peke yake. That was I expected. I didn't expect that, but that's shukuru Mungu because I'm not that kind of big gifter. I'm a small gifter. I'm just level 20 here. When the camera can receive 4 lion with 3 universe. Jamani, sina shukuru Mungu, Abdullah. Abdullah Mungu. Mungu, wacha nikwambie, Biblia inasema Mungu ata embarrass watu in public, adui zako in public. Mbona Mungu ni analyze ukwoso wangu, ukwoso wangu. God said, I will embarrass your enemy in public. So muliona? Mulisema, oh, I'm not a giver. Oh, I'm planning much hapa kuchangia sister yangu. Oh, sijui. Guys, mimi nashukuru Mungu sana. Do you know the reason why nashukuru Mungu? Cause hakuna kitu yangu, guys, hii dunia kuwa na roho mzuri. You can't give anyone. Hata Ruto try her best, his best. Na we, kila mtu ana complain, guys. You can't give kila mtu ndio usemekane you are a giver. Umeona? You can't give kila mtu ndio usemekane I'm a giver. Anataka kuongea na Sialo. I want to talk to Sialo. Kwa wale watu nili-invite kwa match yangu, kuna mtu alinijibu Sialo, alinijibu majibu mimi nilishikia Sialo. Sialo, dunia duara. Siku ulale chini, ulale juu. Usione kama umefika, uweza pata kaswende hautaipona. Sialo, vile ulinijibu ni kuinvite kwa game yangu, Mungu anakuona. Usione umefika. Hii dunia ni ulale chini, ulale katikati. Sialo, umeweza pata kaswende itaipona na urudi chini kabisa. Usione kama uko juu. Sikupenda vile unijibu. Uweza pata kaswende itaipona we Sialo. Mtu akikuja kuinvite, kama hutaki kukuja, sema hata hutakuja. Sasa kunijibu vile unijibu. Guys, kama ni kila siwezi sikia mtu akosa kuja, lakini sasa kama hutaki kukuja, unasema tu siwezi kuja. Diana Rose, you are my friend. And I want to tell you something. You have this habit, if you don't want something, you mobilize people. Stop it. Diana Rose, stop mobilizing people. If you don't want something, please keep it by yourself. Mimi nawaambia tu kweli, Diana Rose, you are support my friend and you support me a lot. But I want to tell you something, Diana Rose. If you don't want to support anything, please don't open live, start talking about me. You are trying to sabotage something. Must you talk about something, Diana Rose? Yeah, mimi sikusikia poa. Diana Rose, next time, kama hutaki kitu, keep it by yourself. Stop in your life. Unaniambia watu, by the way, Diana Rose, huyu ulisabotage game yangu by the way. Na Mungu naye ni nani? Mimi guys, kama hutaki kitu guys, please stop going live.
Trying to sabotage someone thing, guys, it's really bad, guys. It's bad, ni mbaya. Ukae kama Collins. Collins hakukuja, I didn't talk about my match. Si lazima talk about something. Diana Rose, you are my friend and you support me a lot, but I didn't like it. Sikupenda guys, at all, at all, sikupenda. Sikupenda. Kama nani ampatisa Dada Rose? Mimi sikupenda kabisa. Next time kama hutaki anything kunini kitu kama mimi kama game yangu, please stop opening your life talking about it. You sabotage my game. Lakini nashukuru Mungu ilienda poa. Mimi sikupenda kabisa. Mimi I don't know how to sugarcoat thing.
Oh, you don't know how to sugarcoat.
Yeah, hata kama ulisaidia on my sister, lakini
Ah, wacha kuongea story na sister yako. Wacha nikuulize swali.
yeah, so Dada Rose, you know you sabotage my game.
Let me ask you tuongee. Wacha nikuulize. Umesema I sabotage your game. So explain to me how I sabotage and how much did I sabotage?
And number one, Dada Rose, I want to tell you something.
Yes.
I think jua inawaka nimeweka ring light.
Yeah. Yeah.
Do you know, mimi kama Malisafi, I'm not a big gifter. I'm just a level 20. Na mtu kama mimi akipata na one lion anashukuru. So sida ulifanya Dada Rose. Mimi nataka kuambia Dada Rose, that is not me peke yangu. This thing tabia uko nayo. Hakuna ile kusugarcoat. Kama hutaki kitu please.
Tusisugarcate, wacha leo tuongee. Tusisugarcate.
Kama hutaki kitu wacha kufungua live kusupport kunini kama una nini watu wasikuje.
You
Umeona? Hii kitu uko nayo na mimi sipendi.
Oh.
Yeah, kama unini umoja how many people hawataka nicheze game na wakuongelelea? But they feel very bad. Kama wewe rafiki yangu each and every time niko nini unafungua live kuchukua ni kama unaharibu.
Mali safi. Yaani unasema ati mimi according to vile una feel ati nafungua live kukuharibia usipate pesa.
Wachana na pesa, Dada Rose, mimi nilicelebrate.
No, si game, wacha tuongee tu, tunaongea tu kama marafiki. Juu marafiki si lazima waongee hata kama let us just talk even if it is difficult, it's a difficult conversation.
Yeah, imagine I feel very bad.
Wacha tuongee. Unasema ati hii tabia niko nayo, nina hutaki kusugarcoat. Na umesema mimi nafunguanga live alafu na sabotage game na si mara ya kwanza na niko na hii tabia, so which means you've seen me doing it many times. So Mali safi, nataka kuuliza, unajaribu kusema ati mimi kama Diana Rose nilikuwa ninakuharibia usipate gifts ama pesa.
Yeah.
Is that what you're saying?
Dada Rose, nikuulize. When I put something and mtu akuja ongelee in public, what did that person do? Guys, comment section mnisaidie. Do you know Dada Rose, kuna watu walikuwa na marafiki wako watu come on my live, kuwa on my game. They send me M-Pesa because itasemeka ilisem nini because wataona kama wana nini wana gift na wewe ulikataa hii story. Guys, am I making sense? Do you know kuna kwa friend wako walinitumia pesa kwa M-Pesa.
Mali safi.
Sitaki kumention jina yao lakini they send me M-Pesa because ulikataa hii game ungewaona wakigift.
No. What? Sasa wacha nikwambie. Let me tell you something, Malisafi. Unajua kuna marafiki zangu niliwatuma wakutumie pesa. Unataka niwataje?
Nani na nani?
Do you want me? No, unataka tu nitaje majina because mimi naona wewe ni kama haujui kitu unasema and this is where you always go wrong. Do you know, Malisafi, mimi you might not see me in your game, but I will talk to people to come and support you even in the background. I feel like sometimes, Malisafi, you expect so much from me.
You
Like seriously, why do you do that all the time? And you like to judge me. You judge me while I am one of the people that supports you here unconditionally. Why do you do that?
Dada Rose, sijakataa ulinisupport. But mimi there's a lot kuna watu
No. It's not even about money. Mimi
It's not about busy and get money. Dada Rose, mmoja mimi hata mali unakanyaga mimi sijaingilia kwa story zenu. Lakini nataka kuambia Dada Rose. Mimi kitu last year Remember you talk about my match. Guys, I'm a human being.
Yes, Ona, last year I talked about your match because I was trying to warn you.
You talk about my match.
Do you know why I talked about it? Because I was trying to warn you, to tell you not to take advantage of a tribal issue on TikTok ndio utengeneze game. Juu wewe ulitengeneza game kwa sababu kulikuwa na vita za ukabila, ukatake advantage of hiyo vita ya ukabila.
Aya, shida yangu ni wacha nikuulize Dana Rose.
Yeah.
Nikipanga game na kama hutaki unyamaze. Is that thing is that is, it will cost you.
Oh, so what you want to do is that you don't want me to talk on a platform about something I need to talk about. You want to try, unajaribu kuninyamazisha mimi.
So umejua ni kama naona ni kama you are sabotaging my only thing I do. Yaani kama unapinga.
Mali safi, mimi nikitaka kusabotage kitu yako yoyote nafungua tu live na nasema watu wasiende. Sinanga hizo vitu za kichini chini. I don't do that.
Last year, guys, Dana Rose, nani ako na nini ya last year?
Mimi sifanyi vitu kama hizo.
Last year open your life ulisema watu wasiende kwa birthday ya trouble kwa bila
Nilisema yes kwa sababu hiyo birthday yenye hiyo match ulikuwa umetengeneza, ulitengeneza kwa sababu watu walikuwa na vita vya kikabila hapa, and then you took advantage of that, ukatengeneza game match kwa sababu ulifikiria hiyo vita ya kikabila itafanya Wajaluo wakuja kugift, kwa sababu ulikuwa unacheza pia na Mkikuyu, and that's the truth, and I cautioned you, nikakwambia sikukusabotage, nilikuwa nakukataza nikikwambia wewe wachana na vitu za ukabila, wachanana na hizo vitu.
and you support and
Kama unataka upatiwe nini birthday, celebrate your birthday. I told you wewe Malisafi, nikakwambia wacha kuspiral tribalism, nikakwambia ufanye nini, ufungue tu live, tutakuja tutakucelebrate because sahii bado platform iko volatile, watu wana heal from vitu za ukabila. That is what I told you. Sasa hiyo wewe unaona ni kama ni sabotage.
Mwenyewe mimi wacha Dana Rose, hata ingekuwa mimi ndio nakuongelelea hivyo, wewe hata ungekuwa unaniongeleza because I know you.
Why?
So the question is, umoja the following guys, mimi
Ni mara ngapi, ni mara ngapi Malisafi hata umewahi kuja kuniambia kitu na nikasikiza kitu umeniambia mara ngapi? You come to me kama unaniambia hata kitu hapa na sielewi.
I don't know, I don't know, I don't know how to reason. I don't know why Dana, you don't get me. Dana Rose, do you know this platform is different thing? I have my followers. Dana Rose, ukifanya kitu na niseme for example ukitaka kufanya guys, nani anataka kunielewa aelezee Dana Rose. Dana Rose, mimi niko na followers wameniamini. Wameniamini, nikikataa kitu wao pia wataenda. Unaelewa?
Oh.
So why don't you, kama hutaki kitu, you just keep it by yourself and you allow the people to go and support someone. Why mbona ufungue live useme this and this and this? Dana Rose, mimi sina shida na wewe, lakini mimi kitu inaniumaga. I just want to be why inaniuma kusema ukweli.
Na sasa nini inakuuma Malisafi?
Umejua kuna watu people like umejua people like Mwiti, people like Mwiti, people like Mwiti Collins hawako napenda game yangu, lakini walijinyamazia.
Uko mgonjwa? Uko na are you
Boscan, mimi nilikaa na enemy ya
so unataka ni behave kama Collins na Mwiti?
Wait, mtu kama Boscan. Boscan amekuwa enemy wangu for long. Na imagine hakukuja na gifters wake what was on my life because hakuongelelea about it.
So unataka ni behave kama Boscan? Is that what you're trying to say?
Kama hutaki kukuja, nyamazia tu, sema tu mimi nice good kimoyo.
But let me ask you, ona Boscan,
But don't sabotaging people not to come.
umesema Boscan is your enemy. Am I your enemy, Malisafi?
Na masema Boscan amekuwa enemy yangu for long and we settle issue. Na imagine alikuja match yangu mpaka my gifters wake alikuja.
But you can't, Malisafi, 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 I want to ask you a genuine question.
Eh?
Are you comparing me with Boscan? Are you comparing my friendship between you and Boscan? And hiyo ndo hapo ndio upele umeniweka?
No, I'm not comparing Dana Rose, but I'm giving Dana Rose, Dana Rose, I'm giving a sample.
And then kwa nini unatumia hiyo example?
You get me? Guys, I'm just giving example.
Malisafi, wacha nikuambie kitu.
You Dana Rose, you want to fix me. Dana Rose, bwana kwa mimi kitu iko kwa moyo yangu na inasema.
Wacha no, mimi sikufi, mimi nimesikiza, ndio maana unaona nimekaa hapa tuongee. Mimi hata hakuna palini.
I'm trying to give example.
I'm trying to understand you.
I'm trying to give example, Diana Rose.
Okay, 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 haya, wacha nataka kukupatia nafasi ongea, ugive example alafu nitaongea.
I'm not comparing with anyone.
Wacha ni mute uniambie nisikize.
Aya, nasema hivi.
Maybe ni
Boscan has been my tumekuwa hatuelewani mpaka siku ya kuinterview tuli unblock each other, tukaombana msamaha na nini na Boscan, can you imagine he didn't even talk about my match? Umeona? So I compare Boscan, I'm just give example because where we are close and each and every time nafanya kitu lazima kuwa against it. But once you go live, it's like you're mobilizing people to stop coming. Umeona? One of your friend told me, one of your friend aliniambia, why Diana Rose is always talk about nini? Mimi why is always talk about your stuff. Si kama hataki kitu, si aseme tu hataki na anyamaze. Si lazima uende kwa public kusema guys, am I reason ama Diana ananipati? Si lazima umoja once uende kwa public, kuna watu of your followers or your watu wamekuamini can even not come, not to come. Guys, mnanipata au mimi ni duanzi? So Diana Rose, mimi sina shida na wewe. That's what I'm trying. I'm not comparing with you anyone, but I'm giving example. Umeona? So mtu kama Joffrey hapo anataka game yangu kabisa, na hakuna mahali Joffrey aliongea akisema ati game ya Mali Service sijui anataka kuexplain. Anyway, utasema mimi ni nini, lakini mimi nimesema kitu iko kwa moyo yangu. Diana Rose, mimi naona tu mtu kama hataki kuja something, please aja awache tu, but akukuja kumobilize watu, kufungua live kumobilize watu. The same thing, kuna huyu mama anaitwa Pauline. Ndio maana nilisema tu after game I want to talk about this thing. The same thing ulikuwa unaongelelea best yako anaitwa Pauline, alikuwa ananianalyze. Wacha nikae karibu ni block some people hapa. Wacha nisonge karibu. Wacha nilete kiti. Sasa I will go with people harder. Me have kid me nitake. Eh? Kwa comment section. Ukiandikia ujinga I will go harder with you. Aya. So guys, mimi shida yangu ni niko karibu sasa muandike. Guys, inaniuma kama Diana naita sister yangu is the nini anafunguaga live. Guys, inaniuma kusema ukweli. Anafunguaga live kuongelea umoja once umeongelea kitu watu hatakuja. Kuna watu wamekuamini hatakuja. But Diana Rose, wacha nikwambie. Mimi naona Mungu, God love me kusema ukweli. And what I'm doing kwa ground, God ananipenda. Mimi Diana Rose hakuna mtu sasa nipigia simu mali safi na njaa nitumia hata 200 nikose kumtumia. And that's the reason mimi I'm not a big gifter, lakini when I open live me guy I was kusema ukweli guys, from the Mungu hata naweza beba Biblia. I was expecting lion moja from Anna Miriam, because Anna Miriam now is my we close naye, nilijua atakuja. I was expecting only one lion from Anna Miriam. So God love me. So Diana Rose, each and every time nikiweka kitu please, mimi naniumaga kama wewe ndio uko close na una nini. Diana Rose, you can talk. Inaniuma by the way kusema ukweli. Umoja once you talk about something, people just
Mali safi.
So waga naniuma.
Na sasa nataka inakuuma, pole sana kwa kuumwa. So niko na swali nilikuwa nimekuuliza hapo mbeleni, lakini hujanijibu. Nimekuuliza very simply, a very simple question. Unasema ati mimi ni kama sitaki vile unasema inakuuma, and what you have said here, it means that you're saying I don't want you to get gifts on your birthday ama usipate pesa kwa birthday yako, watu wasikusupport. Si hivyo ndo vile unajaribu kusema?
Ah ah.
That's what you're saying.
Si Wait.
Yeah, yeah, because you're saying as nikiongea nimesabotage.
Nimesema kama hutaki kukuja You are trying, una sabotage, yani kumobilize people not to come and you person kama hutaki kukuja. Yeah. Yani kama I feel like you are mobilizing people.
So Mali Safi, in your opinion, acha ningoje urudi. Oh, in your opinion, Mali Safi, Birthday ndio ninangoja ni sabotage, but I support you in every other area, but birthday ndio sitaki. Is that what you're trying to say? Because mimi I believe if I'm a person who is sabotaging you, I would sabotage you through and through. I would sabotage you in anything that is related to money. If I'm a person mwenye sikutakii mazuri, nitakusabotage kwa kitu chochote kile. That is what you're trying to, yeah.
Okay.
Because that's what, in my opinion, kama mimi ni mtu wa kusabotage vile umesema hivyo, naweza kukusabotage kwa kila kitu.
Dana Rose. Diana Rose, mimi nashukuru ulinisaidia kwa
Hapana, hapana.
But why always game yangu unaongelelea? Kusema ukweli tu tuulize, tujiulize tu. You're not the first person. You're not the first time. Why? Wewe MC Chris ulidanganya Githaiga kwa nini? Unadanganya Githaiga muja MC, huwezi compare wewe na Githaiga. Wewe you are a big thing. Githaiga anaenda kufungua kuweka kiwanja huko wa TikTok. Anaanza kulilia huko. MC Chris wewe. Do you know MC Chris?
Sawa,
No. Huyu MC Chris alidanganya Githaiga. Unajua MC Chris sio kama nani Githaiga. MC Chris is a big MC in Kenya. Yeye anaenda kudanganya Githaiga, ana haya kiwanja kubwa. Anakaa na watu wawili, alafu Githaiga anaanza kulia hapo. Alafu mnachanga kwa nini kama matanga? Kwa birthday kama matanga. Si ungeweka tu game ile iliweka game. Game ichezwe. Ni nini bongezo budodongo? That was not nice. Nimeona MC Chris hapo, nimeona nimwambie.
Safi, Mali safi, pole kwa kusabotage birthday yako. I hope I can do better next time. Sawa.
Dada Rose, kama nimekwambia hapo vibaya, pole. Lakini mimi nikiyotaka nasema tu hivi, anything yangu kama utaki, please wacha kuongelelea. Unajua kuna watu pia kuna fans tuna share pia. Okay, Dada Rose, let me be open with you. Tuna share some fans. Unaelewa? So once ukisaongea hivyo wanaogopa kukuja. Unaelewa? Wacha tu ni wakuwe tu open na Dana Rose. Kuna some fans tuna share na wewe. Umeona? Uko ungrateful. Wacha nikuweke mahali watu wana watu wa nini watu enda kwa life ya wenye watu wako ungrateful wako. Wacha niweke Sakaola. So Dana Rose, hata wewe una blocking watu. So unakuja aje kukaa mahali watu ungrateful wako? Takataka. Nafikiri me I don't care. Me I will go harder. If you go harder, I will go harder. Do you think mimi naweza nibully? Mimi naweza nibully mimi mali safi? Mimi nimebully watu, nimekujua na DCI kama 10. And comment section na huo level yako mbili. Unakuja kunibully. Sasa hii watu wanaweza respect peke yake kwa hii app. Watu wananisaidia kwa mambo ya sister yangu na mambo yangu ya birthday. Kama huku nilisaidia sisi, wewe ulinidanganya wewe, wacha nikupe. Maybe bado ni best. So Dada Rose, what I think mimi ku express myself inakuwa mbaya. I don't know how to express myself.
Mali safi. I've heard what you said. Eh? I have a few wacha
Tuna share some followers. So ukiongea hivyo hawakujangi. Yeah.
Hapa kwa TikTok, across TikTok, I think we all share viewers. Tunaweza sema we share viewers, we share followers. But what I'll tell you, those who want to support you will always support you.
But wataogopa, wataogopa.
Unajua, watakusupport tu.
Unajua, for example Dana Rose, and for example mimi am a leader for someone, alafu nikaongelea hapo sipendi. Unajua this person hata kuja. Hata kuja kwa unajua this is public gift. Gifting is not a public. Utaona utamuona, umeona? So there's some people ukiongelea story kama hiyo watu hata some people hata kuja because we are sharing some friends. Unaelewa? Uongo.
Mali safi, wacha nikuambie kitu. Mali safi. Wachana na comment section isikufanye usikose kusikia kitu nataka kukuambia.
Mimi I will go harder with them.
Nataka nikuongeleshe as a brother.
Me I care, Dana Rose. Dana Rose, mna block watu, wacha ni block mtu. Me I don't care. Mtu hawezi ni bully kwa life yangu. Ukileta ada will go harder. I don't care. Una create pseudo. Imagine nakupea pressure mpaka una create pseudo, unakuja kunitusi nao na kublock. Una create uzo nyingine na unitusi nao na kublock. My friend, nakupea pressure na wifi yako. So my friend, mi huwezi ni bully. Mi nimebully watu kwa hii app. Me no one can bully me. Uzana mtu kanibully kunifungulia chai ni kama unajitia kitanzi wewe. Kunikuja kunibully kama unajitia kitanzi.
Nyamaza. Aya, sawa, okay, nyamaza. Ndio.
Mali safi, wacha nikwambie kitu.
Emi America,
Unajua, I have no reason whatsoever not to want good things zikuje kwako. And I'm a bit disappointed you think like that. Yeah, actually it's sad that you think like that. Mimi, I would never want to sabotage anything that would benefit you. That is not who I am.
Wewe sisi ulisema nikuweke guest of honor. Hao ndio makanga ya magari. Guys, kuna makanga ya magari niko nao hapa. Walikuja kuniambia niwaweke guest of honor hata wakuji game.
Mali safi, Mali safi.
Wakasikia ile song Dada Rose anasemaga, usiwe usiwe makanga ya magari.
Unajua Mali safi, Unajua siku hizi nimenotice kama nataka kukuongelesha unaanza kusema vitu mingi sana.
Wanaosema twende kitana baki nyuma.
Una avoid kitu nataka kukuambia.
Aya, sawa, wacha let me listen. Wacha ni listen. Wacha ni listen.
Yeah, wachana na hizo vitu mingi unasema. Yeah, wacha nikuongeleshe nishuke nikupatie nafasi uongee na watu wako. Mali safi, wacha nikuambie kitu. Friendship is something that is built and it's something that is based upon trust and loyalty. Unasikia? Yeah, I think you still don't know who I am. You are still learning who Diana Rose is. Bado nimekupatia time and you realize that I keep on giving you an opportunity to learn. Every day I give you that opportunity. I do hope that you learn, Malisafi, because yeah, you are a person mwenye I think I can't, no, it's okay.
Pole, Dada Rose. Mimi nilikuwa nasema kitu kwa moyo wangu.
Hata mi pia naongea kutoka kwa moyo wangu, we pia vile wewe umeongea kwa moyo wako. Ona, unafaa kuelewa urafiki, unasikia? Alafu uheshimu urafiki. To gimachielo, Mali safi, aochwati lore mos.
Yeah.
Yeah, unasikia? Yeah, ujui, you don't know what the future holds. Just be careful, and there are some things that are unnecessary on this platform. Umesikia? Yeah, and also sitaki tukoseane heshima kwa sababu ya vitu zenye hazi make sense. Sawa.
Sawa, nimenyamaza. Mimi naweza ongelea kitu ilikuwa kwa moyo yangu.
Yeah, that's okay. So tukae tu hivyo na tuheshimiane. Hiyo ndo kitu naweza nikakuomba. Sitaki tukoseane heshima. Okadwa ni mondo. Sitaki tukoseane heshima because I'm telling you, na nakwambia right from my heart that on this platform it's important to know people who are for you and those who are against you.
Sawa, umejua
That's what I can tell you.
Huyu ni
Otherwise, you have a good day.
The real me, wacha nikublock.
Yeah.
You can't come here and insult my guest and then you I will go.
Ukae vizuri. Wewe uli nini? Huyu nani anaambia watu eti ni watu wa Ozempic? Lakini what is wrong with people on TikTok?
What, first of all, what is the meaning of a septic? Septic tank ama ni?
Ati Ozempic, ati Ozempic. Ni nini mtu anaongea maneno ya Ozempic? Umejua hata bei ya Ozempic utaiweza, unaitype na uwezi.
Person
Ni madawa zenye watu wana Kwani ulikuwa unataka aende wapi? Sio ni supporter wako.
Nime surprise.
Mali safi, wewe ulishakuwa supported, ulisema ulikuwa na expect lion moja and you got more than that. I wish there's just one day you can come and just say thank you.
By the way, Dada kusema Kusema kweli,
Na mbona usikuje tu ufungue live useme thank you badala ya kucomplain? Must you always complain?
Nilisema thank you. Si nilisema thank you juzi, lakini sasa
No, but kama sahii umefungua live Mali safi, si ungefungua tu live alafu useme asante kwa watu wenye walikusupport. Why do you have to come and open a live and complain ati you sabotage?
Nilisema asante Nilisema asante. Nilisema asante after match jana nikafungua live nikasema asante.
Aya, sasa nataka uniambie Nataka uniambie sahii vile nilikusabotajia ni pesa ngapi ulikosa nikupe sahii. Na uniambie in the next one minute nilikusabotajia game ukakosa pesa ngapi, because umeshapiga hiyo hesabu, nipatie sahii.
Nilikosa lion ya
Because hii ni ngeno kiwinji wach.
Na
Unasikia? Wewe watu wakikuja kukusupport.
Ing'eni wuoyo mani wuoyo go omiyo wadosi ga moko nokobiro e nini.
Nokobiro e game na nikech ni wuoyo mane wuoyo go nikech ne ok gidwa drama.
Nang'o wadosi ka gin meki to gibiro mago kar ok wadosi gi mago ok wadosi gi.
Oh, koro
Wadosi gi biro bira mago wuondi gipimo wiyi ng'ama whoever is for you is for you bwana. Pano ng'ama wuondi anyisi.
Ati walisema Walisema because uliongelea so sijui nini.
Ya mago jokuotho aiye.
Ah, mi hata sijui nini.
Ah, hawakukuwa na pesa. Mali safi hawakukuwa na pesa. Mtu asikudanganye ti Diana.
Sasa umesikia maneno naongelea?
Watu hawana pesa kwa hii TikTok. Hii TikTok watu hawana pesa saa hii.
Umesikia maneno naongelea?
Si pesa hakuna kwa TikTok. Wewe huoni kama gifters ndio wanafanya game? Haujaona gifters vile wametoa budget za birthday? Mtu asikudanganye ati Diana Rose ndiye alifanya hajatoa pesa, aseme hana pesa. Let nobody lie to you that Diana Rose ndiye alifanya ati hajatoa. Nyo, hawana pesa. There is no money ama hakutaka kuja kukusupport. But kitu nitakwambia ile yenye ulipata wewe Malisafi was good. You received almost 600,000.
By the way guys, mimi nasema tu kweli.
Eh?
I want to be open with you, Dana Rose.
Yawa. Ah.
I want to be open with you, Dana Rose. Dana Rose, mimi wacha nikwambie tuseme ukweli. Mimi I'm just level 20. Na I didn't, mimi ni mkianza game hata nilikuwa nasema hapa kwangu. Nilikuwa naambia, nilikuwa na watu wakazi wangu walikuwa na enjoy, tutakununulia roses, tukurecharge, tukugift. Mimi nilikuwa nawaambia nilikuwa na expect only one lion. And I get surprised that kusema ukweli mimi mlijua atanitumia lion ya nini ni Anna Miriam peke yake. Alafu na I also come to realize kwa hii app, hii TikTok kuna makanga ya wagari wengi sana. Wale wanakwambia twende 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 twende, akisapiga gari anarudi. Ya
Na we ni conductor.
Hii TikTok kuna makondakta wengi sana. Utapata mtu level 30 ama G4 nini, lakini ni conductor. Atakwambia
Na driver ni?
Atakwambia panga game, panga game na hata kuja. Alafu the same person anaanza kukucheka. So people have to be careful.
Lakini mali safi, wacha nikuambie kitu ujue. Wacha let me just tell you something. Nobody oh, wacha nikuambie kitu kwa TikTok ukipanga match nobody owes you anything. People come by choice.
Yeah, nobody owes you anything, lakini
This is what I'm trying to tell you. Wacha tu nikumalizie usikie. Nobody owes you anything. Ukipanga game, ukipanga birthday, ukipanga match.
Lakini, Dada Rose, I'm just trying to guys,
Mtu kukuja ndio najaribu kukuambia somebody can even promise you akuambie kitu eti anakuja na somebody can decide not to come and that is okay. Malisafi, normalize people.
Dana Rose, sijui kujiexpress myself ama sijui nini.
Hapana, najua kitu najaribu kusema eti unasema ati kuna watu watakwambia tutakuja kwa game, tutakuja kwa match.
What I Nasema hivi. Nasema hivi, nime example kama makanga ya magari. Unasikia ile wimbo inasema usiwe usiwe makanga ya magari wanaosema twende kisa na baki nyuma. So nasema hivi, kuna watu most of people walisema niweke game, niweke game, watakuja, wakukuja. The people walikuja are just surprise. Umeona?
And that is okay. That's what I'm trying to tell you, that People can tell you they are coming for your game.
Umeona?
Ndio na maana nakwambia ubaya usikii. Watu wanaweza kukuambia wanakuja kwa game na wanaweza kosa kukuja, na hiyo pia sio makosa. People have a choice to come or not to come.
But Dana Rose, mimi
Hiyo ndio kitu unafaa kuelewa.
Wacha nikwambie,
Basi kama unashukuru, kwa nini una complain?
Nashukuru ninayopata kwa sababu mimi I'm not just kind of big gifter kwa hii app.
Then it's okay. Then leave it, then leave it at that. When you kama unashukuru unakuja kwa live unaambia watu thank you and that is it.
Dana Rose
You don't need to come and complain again. Eh? Usikuje kucomplain tena.
Nilishaambia watu thank you
Bas, basi sasa kwa nini unalia hapa tena hata na jina yangu ati Diana Rose sabotage kama umeshasema thank you?
Nilikuwa na kuadvise usiongelelee kama hutaki kukuja.
Kwa hiyo Sasa Malisafi sasa unani advice. Ah, ndio huyo na huyu ni bibi yako amepanda na mtoto. Mnajua nakaa uko na mtoto mdogo.
Bibi yangu hata hana account ya TikTok. Huyu ni mtoto ya nani analia hivi?
Umemkataza? Umemkataza kukua kwa TikTok?
Akwangi, hapendi social media.
Kiawa,
Hapendi social media.
Uko sure umemkataza? Hujamkataza?
Hapana, mbona nimkataze mtu mkubwa? Mimi Dana Rose, mimi sikuangi dictator. Ai, nyakwar.
Food color. Umepotea njia. Food color. Unafanya kuja kufanya nini kwa live yangu? Mimi sikuji kwako. Food color.
Food color ni nani?
Turmeric. Turmeric. Comments watakwambia.
Food color ni nani?
Nimeona tu food color hapo. Umepotea njia.
Guys, food color ni nani?
Nimeona food color hapo kwa life yangu. Mimi sikuji kwako. Unakuja kufanya nini kwangu?
Haya, okay, sawa. Mali safi, we ukae poa, mimi nimeenda. We piga story na watu wako. But mi nilitaka kukuuliza, tulisikizana kwa ile live ya Wajaluo pale kwa kona, ukasema unakuja kwa mchango yangu jana, sikukuona. Ni sawa tu.
We, mchango yako ilikuwa saa ngapi jana, Rose? Mimi unaweka mchango mchana, ilikuwa mchana.
Ilikuwa usiku saa 2 ya Kenya.
Jana bado nilikuwa nasugua mguu ya wana pole Diana Rose. Ungenishana mimi live ningekuja. Hiyo naye mimi nani nilikwambia nitakuja. Pole eh. Unajua mimi unajua the reason why siku na kuja live late because unajua Diana Rose, I come to realize huwezi weka maisha yako kwa TikTok.
Hakuna shida.
Naenda mchana nasugua mguu ya wanawake, natengeneza kucha, usiku na kuja TikTok. Umeona? So mimi kutoka saa 2 mimi nakuanga kwa dini TikTok kutoka saa 4 hapo.
Oh.
Yeah, so mimi hata ningekuja, I was to come but Diana Rose hakuna kitu. I was to come hata ningetumia hata 2,000, hata 5,000 au 3,000. Sio nitakuwa nimesaidia. Eh, uliniambia na hukuniambia time.
Kabisa.
Yeah. Bora ningekuja.
Eh, okay. Haya, hakuna shida. Enyewe ni sawa tu, mali safi. It's okay.
Haya.
Wacha mimi niende, we ukae vizuri na nini uache nini, ushafanya birthday, ushapata zako. Sasa move on, upange kitu ingine, sawa?
Diana Rose, hiyo imeisha, tuende kwa Moshene.
Ehe. Sema.
MC Kuja alidanganya Githaiga.
Ah?
MC alidanganya Githaiga. Unaona Githaiga alilia na Kikuyu. Githaiga alilia arege paka saka ara epaka saka maguri ya kaka saka.
Si si Githaiga alikuwa Githaiga, wacha kujaji Githaiga kulia na we pia unalia hapa.
Eh?
Vitu Githaiga alikuwa analilia jana ndio we pia unalilia hapa.
Hapana. Unajua mtu lia na style wala maana hafai kuingilia.
Unajua Githaiga alikuwa analia kwa sababu Katela haikufika. Unajua nyinyi mnajuana, nyinyi mnajuana kwa vilemba, nyinyi makateli. So mlikosa kufika pale, hii group yenu ya Katel mkakataa kuenda ku celebrate Katel mwenzenu. It's painful, ni uchungu. So hata wewe jua, wewe sio rafiki mzuri juu wewe pia ni Katel na ulikosa kufika huko kwa Katel mwenzenu, mkaacha Katel hapo.
Ah ah. Githaiga nani Dana Rose mimi kusema kweli nilikuwa nishatoka hata nisijui niulize hapa utasikia. Nilishatoka lakini mvua ikanipata nikaona kama mvua itanifanya nini. Alafu pia kwa nini watu hawakuenda? Si ati watu waenda kwa sababu wapendi Githaiga. The venue was venue ya umoja mali hiyo kitu hiyo venue iko huko ndani huko Kimo.
Nyinyi wenye huwa mnaenda mpaka Kisumu, nyinyi wenye huwa mnapandanga mpaka mandege, mnachangishanga hapa pesa ya ndege muende kwa event, ati mnasema venue ni kitu kwenu.
Hapana, na mvua it was raining, Dana Rose. Mimi it was raining. Mimi sio cartel. Mbona unaniita cartel?
Katel wanaogopa, Katel wanaogopanga venue, Katel ya TikTok nyo. Hey. Amuogo kama mochari ndio amuogopi, mnaingia mpaka ndani mnapiga matako ya watu ikisuguliwa na brush. Mnataka kuniambia mnaogopa venue nyinyi? Acha kutudanganya hapa bwana. Nyinyi muli unaona hiyo kitu Githaiga alikuwa analia, ndio same thing hata we unalia hapa eti watu wako sijui nini.
Lakini kusema kweli Dana Rose, the venue was far by the way. Ilikuwa mbali alafu it was raining like fuck. Kusema kweli.
So ndio mbona hukumtumia M-Pesa?
It was raining. Mimi ningeenda.
Mbona hukumtumia M-Pesa?
Mimi singetumia pesa kwa sababu hata yeye alikuja na kunitumia gift. So moja saa hii scratch your back and scratch your back.
Oh, alikuja kwa birthday yako. So mmesema saa hii TikTok ni lipa nikupe. Nipe nikupe.
Scratch your back and scratch my back. Umoja watu walinigift hapa saa hii hata ukicelebrate birthday I will go. Kama huwa ana Miriam
Lakini nimeona hii Cartel imelipuka katikati. Saa hii mko divided.
makateli sijui.
Cartel saa hii hamkuli sana pamoja.
Unajua, wacha nikwambie, kusema kweli mimi nasema mimi I was man of the cartel.
Eh?
Do you know watu waliharibu cartel, watu waliharibu cartel ministry ni ya politics ndio iliharibu macartel.
Yes, it's good you've agreed. Uh-huh.
Macartel mimi nilikuwa
Usiseme politics ni wamama wa majuu.
siku za kweli Dada Rose, mimi nilikuwa member ya cartel.
Na kitu ikuja ikaribu Cartel ni politics. One day I will talk about this issue.
Politics gani? Hebu tueleze.
Politics na umejua pia wamama walipungua. Wamama pia walichanuka.
Wamama Wamama walichanuka.
Walichanuka. Yeah, wamama walichanuka.
Walianza sasa kupangishia watu, walianza kupangia watu manyumba, wakatoka kupatiana pesa kwa mchango, si ndio?
Ikaribu Cartel. So ndio maana siku hizi unapata mtu ameishi nyumba mzuri, lakini ameishi mahali barabara hata gari haiwezi pita.
Wamepelekwa kwa forest.
Umejua nyumba mzuri, hizi nyumba kubwa kubwa mzuri, umejua wanalipa cheap, lakini barabara hakuna.
Si huko ndio wanaweza nyonga vizuri. Huko ndio wananyonga vizuri, ndio sasa unajua rooms ni kubwa kubwa za kunyonga. Alafu ujue huko wanapelekwa huko ndio wasitoke wakienda out usiku. Juu security. Wanawekwa kwa bush.
Kwa sababu unajua insecurity, huwezi toka. Ukienda kunyonga lazima ulale.
Ehe, lazima unamaliza kunyonga na unalala, uendi kukunywa pombe kwa bar, local bar.
Unalala, usapeleka dem mahali na ajui mahali hata pikipiki hakuna, itabidi alale.
Itabidi alale. Onge choice.
So umeona hizi watu wanakuja kwenda kwa mama kwa vichaka. Hizo nyumba umejua watu wanasema ameishi mansion. Unapata analipa 15,000. Lakini barabara unapaka huku kwa petrol station kwa main road.
Unaongezea na mguu.
Unaongezea na mguu because pikipiki haiendi, barabara ni mbaya.
Tiendi.
So mtu asikuulizie kama nani, kama Miss Ellie.
Oh, hey. Ai.
Kama Miss Ellie amesikia ameishi mahali hata barabara hakuna na anatutangazia hapa ameishi mansion. Yeah,
Lakini ile machozi inakuja hapa mbele juu hata hao mama majuu vitu zitakuwa tu vibaya sana.
Umejua Dada Rose, umejua kuna watu nyumba maji iliingilia kwao na wamevumilia, wataki kusema because wameishi mansion. Watu watamuingilia, umeishi mansion na nyumba inaingia. Si uongo.
Hebu niambie nani?
Kuna watu maji nyumba maji iliingia. Yaani na akikumbuka vile anajifanya ameishi mansion, hawezi sema maji iliingia kwake.
Hawa wameogopa kusema juu akikuja public.
Wameogopa kusema because ataulizwa ameishi wapi. Ni hizo nyumba imejengwa mzuri ndani ya kichaka huko.
Ama ameogopa tu kusema because maybe anakula wa mama wawili wa majuu.
Hi David. Yeah,
Saa hizi kuja kuongea.
Ya wamama mwenyewe by the way, kusema kweli wamama walichanuka. Ukiona wamama wanakuja, wamama walichanuka TikTok.
Oh yes.
Hi David, how are you bro? Wamama walichanuka.
Which mean, are you saying mboka ya TikTok inaisha?
Ah, imeisha. Inaisha.
Mboka turume TikTok rumo mera.
Ah, imeisha, imeisha. Ndio maana Dada Rose, mimi wacha nikwambie from the bottom of my heart, mimi nashukuru chenye nilipata. Kusema ukweli, nashukuru. Hata watu wananitusi,
Yeah, we
hata wananitusi waweke demu hata kama anakuwa na lion tatu.
ukitaka kuwa mtu mzuri, ukitaka kuwa mtu mzuri so that people can support you in the future, shukuru utoke kama umefurahi and move on.
Ya, mimi nimefurahi, mimi nimefurahi hata la analysis.
Usicomplain in the process.
Wacha nikwambie, ningefail analysis awange lala. Ningeanalyziwa mpaka yeah.
Yani,
Siwe ndio chairman
But you know you did well. You honestly did well. You did well.
Yeah, mimi nilifanya well guys. David, how are you my brother?
Sawa.
Yeah. So so umesikia kuna watu nyumba ili maji iliingia kwao, lakini depend vile wanachochaka wanaishi mansion huku.
Malisafi, wacha mimi nikapumzike.
Hawasema na maji iliingia kwa nyumba yao mpaka wameenda kulala kwa mabeste. Eh?
Ah, la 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 la, ni kubaya ama ndio kwa sababu sioni nani hajakuja la.
Umejua, wacha nikwambie, wamama walipotea. Wacha nikwambie what's happened. Wamama walipotea, so watu wako taka kurudi maisha ya chini, so walitafuta zile mansion zimejengwa ndani huku chini ya kichaka, mahali barabara hakuna. Yeah, so zile imejengwa juu ya sewage line. Ni mwenye hizo nyumba imejengwa juu ya sewage.
Oh my goodness.
Wacha nikwambie nyumba zimejengwa juu ya sewage line zinajengwa smart sana, ndio watu waishi.
Alafu ubaya kama kuna mafuriko, hiyo sewage inatoka na mavi, kwa hiyo inaingia kwa nyumba. Really bad.
Inaingia kwa nyumba, imagine. So waliogopa kusema.
Yeah, hizo yeah, inapitiaga huko.
Lakini anyway, kwa wenye wali guys, kwa wenye wanajiwezi, wenye walipata walifurika na nini, mimi nawasema pole mazee. Mafuriko ilikuwa Nairobi sana, ilifunika watu sana wengi sana.
Imeisha sasa ama bado iko?
Bado kuna nyesa. Umoja that the reason hata niliogopa kwenda kwa nini, kwa kina Githaiga. Hiyo nini ya Githaiga. Do you know hiyo kitu ilikuwa wapi? Umoja people, you can blame people. Githaiga, stop blaming people. Mali Githaiga aliweka nini? Wewe amefanya kuja kufanya watu wengine anasikia kutapika. Sasa
Unataka kusikia kutapikia nini sasa? Nini mbaya na wewe?
Nashangaa kwani niko na mimba chana.
Oh, ulikuwa unataka wakutumia hiyo gift.
Ah, mimi simpendi. Umejua tunakumbuka wakati eh?
Mali safi. Nakumbuka wakati gani?
Tunakumbuka hata kwani sikumblock by the way. Anyway, wacha ni muongelee juu ya Divinski.
Oh, Davinski ni nani?
Because si ni best yangu.
Yeah, by then nimekumwonanga hapa. Ni best yako.
Yeah. He's a very nice guy, he's a friend. Yeah, hao ndio watu walinispoil.
That's good. That's good. Kuwa na marafiki wanaume, si eti wewe ni mwanaume na uko na bibi na kile wanawake wamekuzunguka mpaka mwisho.
Ah, mimi guys, wacha when to come to discipline, I'm a disciplined. Mmoja mimi I don't like vile watu wanafanya. People like Big Daddy. Wacha nikwambie si kwa ubaya. Watu wengine watakufa kifo mbaya sana kwa hii app. Kusema kweli, na I really need that dose. Kwani Alocha kuna wazimu. Umejua nilikuwa kapilika pilika yangu.
Wewe
Nilikuwa kapilika pilika yangu nilikuwa na Alocha amepost by Big Daddy jana. Ati anasema my man, my man, my man.
Unajua Wacha nikuambie, Aluoch, Pesh au wanawake wote Big Daddy amelala nao wote wako na mental illness, wote hawako sawa kiakili, so waache tu ile siku yenye wataamua kukunywa madawa na kujikiangalia, yani madawa ya kiakili watakuwa sawa. Kwa sasa hata sisi kama wanawake kwa app tumewaachia tu, tunawaombea.
Lakini sasa hebu nikuulize. Umoja mimi nashangaa mbona US watu wanachukuaga watu wako na akili mzuri wanapeleka kwa rehability, wanachukua watu akili mbaya kama kina watu wako na wazimu kama kina Aloch wanaacha. Umeweza people wafaa wapelekwe rehability.
Wacha nikwambie, Unajua hii nini hii story ya kukuwa na boyfriend ama mwanaume ama kuoleka, alafu mnapigana na mnaachana, mnapigana na mnakoseana heshima, vile ina affect mtu mentally. Unaona sasa, hata vile Big Daddy huwa anadhalilisha wanawake hapa, hiyo kitu inaingia kwa akili za wanawake, inaingianga kwa akili na inawakorofisha. Hakuna mwanamke Big Daddy amekuwa naye na amebaki akiwa normal.
Nini Diana Rose, umesikia nini real wife ya Big Daddy ako hapa Kenya na amekaa na na nasikia ako na mimba ingine, sijui ni ya Big Daddy.
Yeah, yuko. Lydia ako nyumbani.
Nini mbaya, atarudi US ama alideportiwa ama?
Hawezi kuwa deported, she's a citizen.
Oh.
Huyo ni citizen. Citizen anaweza kaa Kenya hata 5 or 10 years akitaka.
Eh, lakini amekaa.
I just think that that lady maybe wanted her own peace. So baadaye sitaki to speak on her behalf because I don't know why she's home for that long. But kitu naweza sema, maybe she just wanted to rest because namuona tu akiwa happy hata kwa hizo marecording zake. Unaona mtu mwenye ako sad anateseka, unaona tu.
Yeah.
But naona tu kama ako happy, she looks very happy and everything.
Unajua mtu anateseka ni kama Big Daddy. Mmoja Big Daddy anateseka sana by the way.
Yeah.
Ndio vile anahangaika.
Yeah.
Unaona vile ule uliona ile video nani akimuembarrass Steve Nice, akiembarrass Big Daddy.
Nani?
Steve Nice akiembarrass Big Daddy.
Nilikuwa namwambia aje?
Akawa anambia broke broke yenu ndio huyu amekuja kulala kwangu, hana makao.
Lakini Steve, but ujue Steve Nice na Big Daddy si wako tu the same.
Wacha nikwambie, mimi Steve Nice naona tu kama
Kwa kukosea wanawake no, Steve Nice na Big Daddy tabia zao ni moja, hakuna tofauti.
umejua mimi I don't think Steve, umejua Steve Nice, Steve Nice sidhani kama ni anafanya kazi huko majuu. I think Steve Nice ako na boyfriend mwanaume.
Ehe.
Kuna muda alikuwa ananiambia Steve Nice ako na boyfriend mwanaume.
Ah, hapo sasa, kumbe wewe ni mwerevu mali safi.
Ya, na boyfriend yake mwanaume. Yeah, Steve Nice hafanyi kazi. Steve Nice ni jobless.
Unajua kuna vijana wengi hapa wa Kenya
Steve Nice ako na boyfriend ya wanaume na huyu boyfriend ako na pesa.
Hapo sasa.
Mimi
So unajua hapa Amerika kuna wanaume wengi ambao wanakuwa taken care of na wanaume wazungu au wako na pesa. Wanapenda vijana wa Kenya hao.
Because kwa village yetu kuna mtu pilot ananiambia pilot kwanza hafai kukunywa kabisa. That is rule that mi nashangaa. Mimi mtu aliniambia huyu Steve Nice afanyi kazi. That guy is idle. Umeona?
Ako idle.
Yeah, Steve Nice afanyi kazi. Steve Nice ni kama akona wana boyfriend yake, akona boyfriend yake akona pesa.
Looks like it. Yani kama ako na sugar ngo ile opposite ya Sugar boy, si ndio?
Sugar boy na akona pesa.
Yeah, maybe ako nayo. Unajua, lakini huwezi jua. Unajua hapa hivi kila mtu akomboka kwa njia zao vile wanajua.
Lakini na mmoja Steve Nice alikwamanga kwa nini kwa police station juu ya 20,000.
Ah,
Si niliendaka mpaka police station.
Ala.
Juu ya 20K Pangani police station. Anaka alishikwa, wacha nikwambie mtu ako na pesa anatolewaga immediately.
Eh.
Diana Rose tulikaa police station. Si kama tunapokoja usichana wasichana wengine unaona vile visichana vingine, umeona hizi visichana zingine wanavaa nguo za sijui 1500, sijui 500, sijui 800.
Hizo nguo za kutoka Uganda.
Wale hizi nguo za kutoka Uganda wale ile zile zimechora suruaru hapo nyuma.
Eh, nazijua.
Hizo vijana ziko na wako broke na wamekunywa pombe inanuka tu mafi. Hata huwezi kaa karibu na yeye, hata anakuja ni nice.
Zile Lakini si Steve Nice anakuanga mshamba, lakini tuseme tu ukweli.
Guy, that guy is mshamba.
Ni mshamba hata vile anaongeanga ni mshamba.
Wakati tulienda kutoa Steve Nice kwa cell. Msichana alikuja anasema yeye ni girlfriend ya Steve Nice. Amevaa zile nguo, umoja hizi nguo zimechora hizi nini? That guy is hajachanuka.
Zimechorwa deka dek. Thank you, Sheri. Zimechorwa deka dek.
Wacha nikwambie Diana Rose, mimi hata kama niko in Kenya kuna some people can't give me a shit. Can't tell me a shit.
Ala.
Wacha nikwambie.
Ala, ala.
Steve Nice na Big Daddy can't tell me anything. Steve Nice na think ana date wanaume ako na pesa. Steve Nice sio pilot. Ama
Hata mimi ya doubt.
Ama akwe wale wa unaona wale ndege ikipaki.
Mimi mimi nafikiria Steve Nice ni air hostess.
Number one, mimi hata
Wenye wanapatia, unaona wale watu wenye wanapatiana chai kwa ndege.
Hiyo kupa wachana hiyo hao wanalipa hao wako poa, wako clean. Steve Nice ni wale ndege ikipaa chini wanavuta mafi na nini. Ile mmoja ndege inakuwa na choo ndani.
Oh, yeah.
Steve Nice ni wale wa kuconnect ile nini ya kuvuruta maji, kuvuruta mafi kusonde. Umoja ile for example ndege ikiwa juu, umoja si watu wanasondeka hapo juu ya ndege.
Watu wanasondeka hapo juu kabisa.
So ndege ikiland, so Steve Nice ni wale wanabeba pipe ya kwenda kuconnect kuvuruta sonde iko na ndege ikue kwa nini? Kwa sewerage. Kwa ndege.
Yeah, So ile yani, kwani sonde inatolewanga watu wakishuka kwa ndege?
Ndege ikisapaa, Dana Rose nielewe. Ndege ikisapaa kuna hii lori ya sewage.
Inaenda na ndege.
Inavuruta ile choo ya ndege ile mafi watu walikunywa. Umeelewa? So Steve Nice ndio anafanya hizo kazi ya kuconnect hiyo nini ya kuvuruta sonde hizo nini.
Aya, yes I will. Oh, okay.
Yeah, so So mjua ndio maana anajionaga ni pilot.
We.
So mjua kwa ndege, umjua kwa ndege unaweza kuwa na marafiki. Unaenda hapo wanakupea ride kidogo. Mmoja ndege si lazima usike kwa steering kama gari. Unaelewa? Unafinya tu button za ndege zitaenda peke yake. So Steve Nice anaweza enda kuambia ndeze nishike kadogo hiki nipige nikivi, anaenda wanakwambia hebu nishikilie ka video kako hapo nikishikilia steering ya ndege hiki. Ndio watu wajue wewe ni pilot. Unajua?
So yewe lakini ile kitu iko strange, kwani hii mavi anaendanga kuivurutanga kwa mainchi tofauti? Juu mi huona ni kama ana travel, kwani anaenda kuvuruta mavi Mexico, aende tena sijui wapi?
Umejua boyfriend yake ako na do. Umejua ukiwa na do unaweza tembea kila mahali.
Oh, yeah. So nimenyita. Ah, that's true.
Yeah, Steve Nice ako na boyfriend. Yeah.
Ah, ako nayo hapo, hiyo chapter tumefunga, ako nayo.
Yeah, boyfriend yake umejua when you have money.
Na sasa si asaidie nani? Si nasikia nilisikia Steve Nice na Big Daddy walikuwa na dinyana. Si angepatia kona afanyia Big Daddy connection apate boyfriend pia.
Juu mi naona Big Daddy ameshindwa kwa hii sekta ya wanawake kabisa.
Big Daddy alikubali Big Daddy alikubali ako na ukimwi.
Imemfail.
Big Daddy si alikubali ako na ukimwi. Nani atamdinya?
Which is okay, which is okay. Kwani nini watu
Wacha nikwambie Dana Rose, umeja kudinywa mkundu kwa mtu wa ukimwi. Umeja ile mkundu ukidinya ile friction, umeja hakuna vile nasema umeja ile umeja for example ukidina kinembe kuna ile inakuanga wet wet. So mkundu umeja ndio maana wanapaka nini kwa hakuna wetness. So ile friction unaweza pata ugonjwa hapo.
Wanawekanga hata Vaseline. Nasikia hata mafuta ya nazi inawekwa huko Mombasa. Hata salad.
Alafu inaingia huko. Ala. Ah.
Wanawekanga hata salad. Si wenye hawana pesa wanawekanga mpaka salad. Hujui?
Nilisikia Gogeta alikuwa ana nini Big Daddy vibaya Gogeta.
Alikuwa anafanya?
Ah, karibu aliye sijui Big Daddy amemfanya nini. Sijasikia kusikia chai poa.
Gogeta ni mama. Unajua, wacha nikwambie kitu about Gogeta. Unajua Gogeta mimi nimemjua from Facebook, huyo Janet. Sio mama mzuri, usimuone tu hivyo. Ya atakimbiza Steve Nice vibaya sana.
Alikuwa Big Daddy sijui amefanya nini, sijui nini. Alikuwa anaongelea about Big Daddy.
Afadhali achane na yeye. But I would also advise her, she's a grown woman. Unajua Gogeta ako karibu kufika 60 years old.
Sio 6, nasikia anakanyaga 8.
Sasa kama uko na 60, kama uko na 60, sasa uko na hiyo miaka yote unapanda kwa platform unaanza kujibizana na watoto kama kina Steve Nice.
Nasikia anakanyaga 8.
Unajua, acha nikwambie, some of these women
Ngoja Dana Rose, a point of connection. And Steve Nice ni nice. Steve Nice ni mdogo.
No, mimi sijasema nini kati ya Gogeta na Steve Nice.
Wacha nikuambie, usaona Dana Rose, usaona Steve Nice akivaa
Eh?
Usaona Steve Nice akivaa kinyasa. Mguu imekomaa.
Wacha nikwambie, hata kama mguu yake imekomaa, wacha nikwambie mali safi, ukishakuja hapa kwa TikTok ukaanza kujoke na hao wanaume wa TikTok watakukosea heshima.
Yaani niliona huyu mama akilia mpaka nikamhurumia.
Problem ya Gogeta, we ni mama mkubwa. Ukiwa mama mkubwa unaenda kuchekacheka na vijana kwa TikTok, ati sijui mnafanya jokes hata za sijui za kulalana, ati mara huyu Big Daddy ameingia kwa akaunti yake anaonyesha balance ya account, mara sijui anamwambia sijui atamdinya vitu. Don't joke with these men on TikTok. Ukishajua kuna mahali umefika unataka kuheshimika. Unaona? Mi ndio maana unaona watu wanasema mi nachukia wanaume kwa hii platform, but ukianza tu kupea hao wanaume nafasi eti wanaanza kuchekacheka na wewe, kuchekacheka nao watakukosea heshima.
Wanaku disrespect, yeah.
Yes, they will disrespect you. Don't. Just simply don't entertain them at all because these men especially wenye wako abusive, si ndio wataenda wakutane na wewe warudi waseme eti wamekulamba mkuma, sijui eti wamekuingiza vidole mkundu.
So, Gogeta, wacha nikupe story. Gogeta alikuwa anasema ati Big Daddy alikuwa na mlamba kuma, alikataa Big Daddy asilale na yeye juu akono okide, unaelewa?
Eh?
So Big Daddy alimlamba tu kuma. Na kashangaa wanaume analambaga kuma. Mtu analanga kuma aje shwa?
Kwani ilikuwa ni urgent matter aje yenye lazima ingekuwa wewe? Kwani ulambangi kuma wewe?
Mimi silambangi kuma.
Hii. Haya basi, inakaa wewe ndio hujajua hiyo mchezo vizuri.
Ama mimi ndio mshamba.
Sinasikia hapo watu wana wewe ni mshamba.
Umejua, Wewe Dana Rose kuma amesalamba lakini sio kuma ya kila mtu. Big Daddy sasa kulamba tu kuma yote shwali. Kuma amesalamba lakini ni kuma umejua hii ni kuma yangu unaweza lamba. Big Daddy yeye ni kila mahali alambe kuma, hata kuma imekoma kama hiyo. Kuma imekoma kama hiyo nafikiri imekula na watu wangapi jameni, unataka kulamba. Ufai kulamba tu kila mtu.
Mtu asikudanganya, wamama wenye wamekomaa vile, wamama wenye wamekomaa pia wako tu na watu wanaowapenda. Mtu asikudanganya ati ukiona mama ako na 50 years eti sasa sio ati hawezi. Well, some of these women take really good care of themselves.
But nilisikia Big Daddy akinisengenya.
They are very beautiful.
Mi Big Daddy, umejua Big Daddy kama amekuja Kenya
Mwanamke ni mwanamke. Alikuwa anakuambia nini?
alinisema zo sijini, alinisikia alikuwa anaongelea game yangu. Big Daddy nikamwambia Big Daddy your life is not Big Daddy ukikuja Kenya naona tu utakuwa kama utakuwa third party nyuma yangu. Umejua Big Daddy ana wewe akiona
Kwa nini si atakuja kwa... Unajua Big Daddy akikuja Kenya atakuwa na post tu hapo kwa salon yako.
Mimi naweza mmemploy.
Hapo ndo atakuwa anaenda live kwa salon yako. Eh?
Lakini
Unajua Big Daddy akikuja Kenya atakuwa rafiki yako sana.
lakini Big Daddy kama Joffrey.
By the way, unajua ata survive tu because Big Daddy before aende Dubai alikuwa anapika chapati na mandazi, so ata survive.
Oh, alikuwa
So hakuna kitu yetu tunaweza wacha ni yes, wacha nikuambie nani mali safi. Mali unaona vile vitu zinaendelea kwa dunia sahii. Most people are going to come back home to Kenya, sikudanganyi. Anything can happen kuanzia sahii tukiendelea mbele. Na hizi mabomu zimeanza kulipuliwa huku.
Hebu kuja hapa.
Usitrust on America sahii, hata pesa hakuna haja ati sijui kuweka sijui kufanya nini. Na kwa tu Kenya is the ultimate place where we are all headed whether we like it or not.
Lakini umoja kama Big Daddy hawezi pita. Diana Rose, hata wewe nilisikia sijui hakuna makaratasi sijui nini.
Mi naye sina vitu mingi, hata nyumba sina, sina chochote, sina kazi pia.
Si watu nilisikia wale maeneo wako wanakusengenya sijui wewe hauna karatasi hata wewe usikanyaga Kenya.
Sina chochote mimi. Mi nakwambia hata watoto niliweka tu kwa box ndio ukaniwekea wakakuja.
By the way, niliona ni By the way, Diana Rose umeshinda watu wengi.
Mimi sina chochote.
Wewe watoto wako ulipeleka. By the way, what I come to realize umeshinda watu wengi hapa kwa hii app.
Mimi sina chochote. Si mimi nakwambia hii, mimi sina chochote. Wewe nani Malisafi we koma.
Yeah, I come to realize wewe pia ni sio mchache. Guys, sometimes pia wenye wanahitaji help naona comment section. Sometimes pia we have to chill up jamani. Not every time tumefungua live. I don't know who tell people TikTok.
Wanataka sio si wa block. Mi nimekuwa nikiwa mute. Kwani wewe unamsaidia sana kila kisu kila saa.
Umejua nashangaa Diana Rose. Umejua sometimes pia we have to chill up again. You see, not every time. Kuna time ya help na kuna time ya nini.
Hawataki hata watu hawataki hata watu wapige story, wanataka tu kuomba saa yote.
Yeah. Guys, sometimes pia lazima to chill up, we have to entertain. TikTok it was to entertain people jameni. Not every time help, help, help jameni. Tafadhalini. Sometimes tunasaidia, we help where we can, but sometimes pia time ya fun, we get fun.
Just ignore, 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 ignore.
Umeona guys?
Si hapa tumechanga from time immemorial wada watu wapumzike, tumechoka na stori ya mchango.
Yeah, so unajua wanatoka hapa kusema oh, Malisafi asaidie watu, lakini sio every time. Na waona comment zenu hapo, lakini sasa guys,
Hata ukishawasaidia watakuamka mafungua ma lives kukutusi.
so please, huh? So guys, not kila time, kila time, kila time.
Lakini wacha kuna niko na chai ingine lakini nitakuambia kwa WhatsApp.
Sometimes Nani usiniambie tu hapa tu.
Niko na chai lakini nitakuambia kwa WhatsApp. By the way, Malisafi tuko na matanga. Nelly amekuambia?
Guy hajaniambia.
Tuko na matanga, mpigie atakwambia.
Ngoja nikwambie. Hivi hai, ngoja nikwambie huu Neli wenu. Mimi tulifanya bidii, bidii thank you. Tulifanya bidii tukamarketia nini? Tukamarketia samaki mpaka samaki imetrend. Siku hizi ametu cut off. Anyway, binadamu. Umoja sisi tuling'ang'ana na Nelly tukumbuild, wacha nikwambie. Mimi leo wacha nigoe tu kwa roho. My condolences lakini Nelly, nani amekufa by the way?
Ehe. Anti yangu.
Tulimmarketia job. Ah, poleni poleni yake. Lakini Nelly hata simu siku hizi anipigi. Hata simu pigizi anipigie. Mjue siku hizi samaki yake inang'aa.
Hi Diana, pole sana.
So
My condolences to you.
Oh, that's okay. Thank you so much, Davinci.
Yeah.
Nani, wacha nikuambie mali safi, mali safi, wewe na nani na Nelly you've come a long way, so just call her.
Nitampigia Nelly. Ah. Bella. Lakini Nelly, we come a long way.
Mpigie.
By the way, Nelly is my friend. We come a long way. Eh? We come a long way.
Mpigie tu.
Umoja, unakumbuka ile umoja watu wanasema guys, na sometimes nasikia kulia by the way. We Kiki kuja hapa.
Kwa nini unataka kulia?
Nimekuona. You know sometimes I feel kulia. People wanakusita kusema ati oh, I'm not a giver. Na Rose mimi wakati unakumbuka hata wakati mimi nimechangia mtu hata mguu yake imefura iko karibu kupasuka, inanuka kwa nyumba mzima. Ulizeni Nelly. Wakati mpita kiu alikula pesa ya huyu jamaa, I am the one alitokea kwangu na fare yangu kwenda ku help this guy. Unakumbuka guys, lakini wacha nakwambia na Rose nasema tu kweli. Kuna vitu zingine tunafanya kwa hii dunia will never go good with us. Will never. Kuna watu ukiona hivi hata huwezi kula pesa yao. Kusema ukweli.
Kuna vitu vingine tunawanyamazia tu kwa hii app, but we'll never go with good with some people. We'll never.
Ah, but you know something, but we hujaona hii platform vile 2026 watu wameanza kuchizika, huoni? Si watu wameanza kupata tu watu hawako sawa, au huoni?
Unajua, wacha nikwambie, Dada Rose, mimi nataka kuambia. Mimi nataka kuambia, when you get a big opportunity and you did use it very well, na hiyo opportunity ikakuja ikaisha, it's either ukuwe ka depression ama uende chizi. Mambo ni wawili.
Those two things. Sa hivyo tuna ndio nimekwambia hapa pali tumeelekea sasa, utaona content creators wengi wanachizika.
Dada Rose, mimi niliona watu wanapewa mpaka pesa wanaenda kulala njaa kwa hoteli. Yaani better wewe uende njaa kwa hoteli bora umenyaga Dubai. Dada Rose, mimi wakati, do you know, kuna wakati watu walienda Dubai, sitaki kumention jina yao.
Saa hii
One of my supporters pia alisema sada mali safi ni kusupport nikupeleke Dubai. Mimi nilimjibu kuna project nilikuwa nafanya, wacha nini mpe hiyo pesa nifanye hiyo project. Huyu mama alinisaidia, akiwa Mungu bado nakumbuka mpaka saa hii. Sijui aliendaga wapi. Because haja gani, wacha nikwambie, haja gani wewe nilale Dubai alafu kirudi unarudi kwa bedsitter yako?
Si wamesemanga we live once.
TikTok kama sio kitambo.
We live once.
Dada sisi TikTok sio kama kitambo. Wewe umejua TikTok kitambo ilikuwa kwa entertainment, unakaa kwa guest ya mtu unapata 100 coins. Siku hizi kwa Dada Rose uko hospitali, kuna my emergency, nasikia wewe ambulance.
Ni gari, ni ambulance inapita huko nje.
Ah.
Si ikipita inapita na nini, na pia ambulance inaweza pita saa yote wada, mabomu zinaweza rushwa huko, huwezi jua, si tuko vitani.
By the way, Saa hii mko vitani.
Lakini hiyo ni ambulance inapita huko.
Dada Rose, nilisikia ukisengenya Rachel Otuoma, nilikuwa hapo mpaka nikacheka.
Yaani unanifuata na sudo, nilisema nini wewe?
Ati Rachel Otuoma, Wache Rachel Otuoma jamani.
Nilisema? Ing'eni nyakono ing'eni noketha ketha kende, lakini wawacha wacha dier. Yawa, macha ng'ama de koro sani nigi joma dichuo malong'o ma iwe ni de koro en gi janabi gini gi makanga ma e TikTok. Dhoge manoketho ne gi rudruok ma yawa rudre rudruok ma kaka timre onge. Ni nineno kaka otimore gi chuor Chinedu. Uliona vile alikuwa na behave na bwana ya Chinedu? Huku muona Rachel tu, Rachel na bwana ya Chinedu.
Nani huyo? Nani huyo? Wapi?
Ai, hukuona ile recording Rachel akiwa na bwana ya Chinedu akimwambia ati kamera ni mtoangi poa sana dako miang. Haukuona?
Kwani alikuwa anataka
Hey, yeah, naambia bwana ya mtu eti
Haki Wache
ati kamera ina nini? Ah, hiyo recording unajua ilichelewa nini? Yaani mimi ushangaga tu si bado si ati niliongea ati ni eh?
Mimi nilisikia hiyo mkisengenya Rachel. Umoja nilicheka tu mkisengenya Rachel Otuoma, niliwapata ilikuwa jana mkisengenya Rachel Otuoma.
Ni jana ama ni juzi? Jana.
Ilikuwa jana. Ulikuwa kwa guest ya nani ukisengenya Rachel Otuoma, kumbe Rachel ako hapa.
No, tulisema huyu angekaa polepole ile wakati yenye alikuwa with a lot of support na favor from TikTok, na hata si kusema ati kwa ubaya, haikukuwa matusi, nilisema tu analyzation. Angekuwa mtu mwenye yani doneno musa, angekuwa na macho kavu. Unajua Rachel ako na macho kavu sana. Angekuwa ni mtu mwenye ako na humility. Unajua saa ingine ukitaka kuwa mjanja kwa hii dunia unalala hata chini, unakuwa mjinga kidogo, unaona. Huyu Rachel angepata a lot of favor and a lot of blessing from all over globally. Huyu ni mtu mngekuwa mnamwona kwa TV kila siku akiwa sasa anaanza kuongea na watu everywhere all over the place, but sasa hiyo part yenye alikuwa nayo yenye yawa eh?
Lakini Dada Rose,
Unaona vile ule bwana, unaona vile ule mjane wa nani alibaki mjane wa Ng'eno alikuwa na macho yake ilikuwa inaangalia watu polepole, hana haraka. Kama ingekuwa Rachel angekuwa akiona Ruto akiingia, hey, Kasongo, Ruto, Ruto, he, nimekuona hapo. Unaona ya akai polepole. Yani unajua kuna vile lazima ujue, lazima ujipange ndio unini.
Wacha nikwambie, Sumona basi pia aliachana na Richi.
Ehe, ati
Basi aliachana na Richi, hawako pamoja.
na sinajua ni gora moja.
Gora moja, what do you mean?
Bansi na Recho si ni gora tu moja, si ni gora moja, wote tu ni yawa.
I'm here. I'm here. I'm here.
Eh? Si wako tu pamoja tu. Mm?
I'm here.
Yaani unajua hii dunia lazima upeleke vitu polepole.
Chai ni tamu nikisikia chai yangu. I'm here.
Unaona? Hii dunia watu tu unapeleka vitu tu polepole. Wacha nikwambie mali safi.
Rudruoke TikTok is allowed.
Mm?
Rudruoke TikTok is allowed, Diana.
Hatuongelelei Rudro kwa TikTok. Wewe sasa unaona wewe unaongea kitu ingine.
Uh-huh.
Hatuongei Rudro kwa TikTok.
Umesema na Rudre and that is me. That is ever me.
Tunaongelelea Rudro kwa ground, sio kwa TikTok. Wewe unaongea kwa TikTok.
Kwa ground I'm blessed. Diana, I'm blessed.
Mm.
As you can see, I'm blessed.
Ah.
Ni wewe hujaona. I'm blessed.
Ah.
More than even you.
Ah, okay. That but why are you not behaving like a blessed person?
Yeah. Adieri, adieri ber.
Yeah.
Diana, adieri ber.
Koro kini koro janabi and blessing. Janabi ni blessing.
Jamnabi mane.
Jabil. Nani Jabilo? Jabilo ni blessing.
I'm blessed. I'm blessed.
Eh, cha yawa.
Matek be. I'm blessed.
Jabilo Jabilo and blessing yawa.
Ah, nani Rachel aliachana na Jabilo kitambo. Nani Diana Rose?
Oh, Jabilo ni blessing jamani.
I'm
Rachel aliachana na Jabilo
Mi hata by the
blessed.
kitambo.
way sija
With my life, I'm blessed more than you, Diana.
No, we are. You cannot be blessed than me because we are not in a competition. I'm older than you, my dear.
Hey!
I have seen way more than you have, and you cannot compete with me.
See, I thought nilikuwa 60 years kukushinda.
Mimi ni mwana exactly.
See, I thought I was 60 years
We are not in a competition. Hiyo ndio kitu moja unafaa kujua.
Yeah, we are not competing. But whatever God amenipea, I'm blessed.
Sasa mbona unasema we are blessed than you?
I'm blessed, bwana. I'm blessed, Diana. Si kwa mali nilikuwa.
Unaona, we are not in a competition.
We are not competing, but mali nimetoka, I'm very blessed.
Of
Vibaya sana.
Sasa blessing ni nini? Ndio tuongelele what is blessing.
Ebu angalia blessing ni nini? Blessing si bwana.
Nauliza what is blessing?
Blessing si mwanaume. Hata wewe unasemanga blessing si mwanaume.
Bas, finally, wacha sasa
Ni wewe ndio ujitume, ni wewe ndio ujitume. Najituma, napata pesa yangu.
sasa
I'm blessed more than you, Diana.
Sasa kelele ni ya nini?
Ah, si tunaongea.
Unaona no, but uongei, wewe unapiga kelele. You're not talking.
I'm blessed more than you,
You're yelling.
Rachel is nice.
Diana. Proudly blessed more than you.
Wewe una yell.
Blessed more than you.
Aya, yell, ukimaliza uniambie.
CL, nakwambia fact. I'm blessed more than you.
We piga tu kelele. I've told you, mimi na wewe, we can't compete. I'm not in your class. We are in different places.
Eh? Which class?
We can't. Yes, it's true.
Uko na class?
It's true. Yes, niko nayo.
Uko na class?
Si ndio?
Maria Atieno.
Niko nayo. Siwezi ongea na mtu kama Jabilo.
Iwe ni wewe.
Hapo ndio class inaanzanga.
Iwe ni wewe.
Unajua class ni kuheshimu kuma. Hapo ndio class inaanza. Unaheshimu kuma yako, unaangalia watu wanashikata kuma yako. Hapo
I thank God
Lakini
ndio class inaanzanga.
I'm natural.
Dada Rose
I thank God I'm natural.
ati
Unaona kwa
Sijaenda
Nyako Joy.
nini?
I thank God sijaenda any surgery.
Kwa unasikia, wacha wacha ni but do you know going to surgery
I'm blessed. I thank God I'm natural.
Huu ni ule ya kuokota sufuria kwa Germany.
ona
I thank God I'm natural.
nani anaokota sufuria jamani tena? Ati Geoffrey
Kwani tulisikia Geoffrey aliokota sufuria Germany anapikia.
I thank God I'm natural.
Geoffrey, ati uliokota sufuria wapi?
I'm natural.
Recho, ukibarikiwa sema
Ah, Geoffrey ngojea,
Geoffrey,
umebarikiwa.
Geoffrey ngojea, ngojea.
hebu sema.
I thank God I'm natural.
Recho,
Ehe,
Recho, sema
Yes.
ehe.
ukibarikiwa umebarikiwa.
Uko wo, uko wo.
Nimebarikiwa mene. Si kama Diana.
Umebarikiwa. We can see.
Eh, yawa tomako ko manade ni yawa.
Kila saa, kila saa, kila saa. Rachel Otuoma, Rachel Otuoma.
Hebu nyamazeni.
I thank God ni mjane mwenzangu.
Yawa, hiyo ni kelele ni ya nini sasa?
Oh, thank you.
I thank God I'm natural. Sijafanyiwa anything.
There is nothing wrong with surgery.
Natural.
Surgery is normal.
Ndio nakwambia, si hata wewe unanitajia zangu, si hata mimi nikutajie.
Surgery, mimi sijaongelelea ni surgery.
Tusikuwe na double standard.
Nimekuambia surgery is normal.
Kaende kaende Diana.
Lakini Dada Rose,
And
Wacha hate.
Dada Rose, Dada Rose.
surgery is very normal and very expensive actually.
Sikuongeleleangi, wewe unashindanga umeniongelelea.
Surgery iko tu normal. Mi sioni kaa kuna kitu mbaya na surgery. I don't know why you think.
Niko na meno zangu zote. I can laugh, I can smile.
Kweli uko sure, uko sure?
Yes, niko nazo ndio hizi. Wewe uko nazo?
Hapo kando, hapo kando uko nazo zote.
Wewe uko nazo?
Juzi
Na Rachel
Wewe uko nazo za juu?
niliona uko kama una.
umependwa aje?
Wewe uko nazo za juu?
Uh-huh.
Wewe uko nazo?
Na Rachel umependwa aje? Mbona wanaume wanakupea gift?
Wewe uko nazo? Diana bwana, I'm blessed more than you.
I'm fixing myself every day.
Kuja Nairobi tuone utalala wapi ama utaenda kulala kwa jikoni.
Mimi wacha nikuambie kitu.
Try me.
I've told you very well, I'm not in a competition with you. That's one thing you need to know.
Hata mimi I'm not competing with you.
So wacha kuimake ikuwe kama competition.
Never.
I'm not.
We are not competing, Diana Rose.
Then why are you making it a competition?
Sikuongeleleangi, sikujangi kwa live yako, lakini wewe kila saa Rachel Otuoma, Rachel Otuoma.
Aya basi, wacha nikuachie mic uongee.
Leave me alone.
Ongea basi.
Eh, leave me alone.
Ongea.
Mwenye ulichileta hii TikTok lazima utoke na depression.
Yes.
Baki hapa, hakuna kutoroka mwenzako.
Hatutoroki Joffrey, hatutoroki.
Kila mtu apigane mpaka
Tupigane hii TikTok. Siongeleangi huu mama.
hiyo ndio kitu. Ukiona kimenikimbiza hapa, mimi sipana kwa mali safi. Napenda watu wapigane mpaka mwingine achinyonge akunyonge.
Tutapigana mpaka tuuane.
Hapo sasa, hiyo ndio napenda. Ebu ongea umaliza, alafu Diana Rose lazima usikie ufocus.
Na nya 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 nya. Bless. Kwani wewe ndio Mungu na bless watu? I'm blessed more than you.
Aya, nani ameongelelea blessing sasa?
I'm blessed more than you, Diana.
Imagine I've told you I'm not in a competition with you, so don't even go there.
And I'm also not competing with you. I'm not competing with you.
Don't go there.
Leave me alone.
Unaona, because
Nilikuacha, nilikuacha, nilikuacha.
unajua mimi nimesha mute, we ongea tu.
Tuongele yangu kila saa kila saa Rachel Otuoma edhogi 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 dhogi maonge katala.
Apenji mali safi manga miidho malo kae. Ahe, e platform an ok anyal bet gi Peter Kioi e platform.
Now,
Ok anyal.
aha.
Ah.
Ok anyal. Mano to ok anyal owada.
Every time Jabilo Jabilo every time
Mano ok anyal.
Ni moderator sio mimi.
bless bless. Hata wewe bwanako
Mano to kik
Ni
alikufa na uko na wanaume,
awuondi.
moderator sio mimi.
Ok anyal.
leta mwanaume wako pia
An ablock
Ni moderator
tuchambue.
ablock ok anyal.
sio mimi.
Ok anyal.
Ilmekel chuori wachambua.
Ni moderator sio mimi.
Ok anyal bet kode e platform. Mano ok abed go e platform.
Leave me alone. Nimekuwa nikikuacha unaniongelea na nyamaza.
Ah.
Unaniacha. Huyo Jabila hata hajakukosea mama nini? Hata akikuja Kenya na paper bag. No, ne paper bag ni kuna paper bag yako ilipotea.
Kwani Jabila alikuja Kenya na paper bag?
Leave me alone, Diana.
Haki ya Mungu sasa.
Leave me alone.
Dana.
We, leave me alone.
Jabila alikuja Kenya na paper bag.
Unanikanyaga naonanga tu na
Unasemaje?
Dana, ati Jabila alikuja Kenya na paper bag.
sikuongeleshangi. Umenipata hapa. Nikiwa hapa nawasikia.
Na nyinyi magifta wangu, kama ni kuniangalia nitawabuli.
Werikoda. Werikoda.
Geoffrey mambo.
Unaongeleanga hata Jabilo mwenye hata juu kama uko na meno ama una meno.
Poa.
Mbona shughulikianga kuongelea mtu hata kuongeleleangi.
By the way, hata mi niongee. Rachel Otuoma vile amepigana mpaka amebaki na kichwa.
Wewe, huu mama amenizoea sana. Nilimwachanga, sikumuongeleleangi. Lakini yeye susu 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 Rachel Otuoma, susu susu Rachel Otuoma. Werikoda wewe mama, wachana na mimi.
Leo mlikuwa ready na huo jamani.
Ongea, ongea tu, ukimaliza utanyamaza.
Nimenyamaza. Ongea. TikTok uogopi mtu. Na vitisho zako baridi, hatuogopi mtu.
Unajua mimi sipendi vitu watu mkipoa mkipoa mkipoa, mimi hapana.
Na vitisho baridi, TikTok hatuogopi mtu. Na vitisho baridi, hatuogopi.
Jamani,
TikTok iliwekwa kila mtu akue. Whether we ni 86, whether we ni 50, kama Diana Rose ako 102 years. Bado anapiga mdomo na sisi wenye tuko 53 years. Koma we mama. Umenitafuta sana na sikuongeleangi.
But mali safi, hebu nikuulize, si kitambo Diana Rose ndiye alikuwa mtu karibu na Rose na Rachel?
Ah.
Wapi?
Wapi? Nishaikuwa na close na yeye wapi?
Tuulize Diana Rose na Rachel wako hapo. Mbona unataka kunigonganisha na hawa watu?
Wapi? Wapi?
Hapana, Recho, hii nayo lali nitakwambia the truth.
Wapi? Wapi? Alikuwa close na mimi wapi?
Ile time mkiwa na nani Otuoma nani?
Wapi?
What?
Wapi? Na alikuwa na nini tukiwa na Otuoma?
Huu ndio tuli guy.
Wapi? Wapi?
Hapana.
Siku ya matanga ndiye alijaribu kukuwa close na mimi.
Nani vitu ni mnafaa Recho, mnafaa kurekebisha.
No, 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 no. Geoffrey, siku ya matanga ndiye alijaribu kuwa close na mimi. Wapi?
Wa?
Wapi?
Hivi ndio mnarukanga watu kila msidi.
Lakini Rachel, Rachel, let's give
Tunaruka futi 10.
Guy.
flower what belong. Alijaribu, walikujaribia, naelewa.
Hiyo time alikuwa close.
Sitawahi mpatia flower kama bado ananiongeleleanga.
Because me I was
Sitawahi. Hakuwahi close na mimi. Hakuwahi.
But Rachel alikutetea.
Alikuja ile time nilikuwa na matanga ndiye aonekane ako karibu na mimi.
Acha nani, umemaliza kuongea na mi pia unipe mic ama unataka uongee wewe peke yako?
Wa?
Naongea na Geoffrey, wewe pia unaweza ongea.
No,
Mimi sina shida.
Diana, mimi nimeuliza Rachel, it's okay, ni amejibu.
mic haiwezi kuwa yako peke yako. Wacha niongee, wacha niongee. Umesemaje Geoffrey?
Mi nimeuliza hii time ulikuwa close, ulikuwa wewe ndio unasema kila kitu tuna kando. I don't know hizi vita zimetokea wapi. I can't comment about that.
Sina vita.
Yeah.
Sina vita, hata mimi na comment kitu amecomment.
Paka Geoffrey,
Okay, Rachel,
Sina vita.
Yeah.
Rachel, can you solve this issue, Kada?
paka Diana paka Diana
Because I remember Rachel,
No, Davinity, wewe hujui kitu yoyote, wewe baki hapo.
Sina shida. Diana ndiye ananiongeleanga.
mali
Ah,
Mimi niliacha kuongelea
safi.
Doni, wewe usiongee kitu because wewe ni mwizi, ndio maana umeweka because ya watu wako na do
Diana kitambo.
Aya, unakumbuka?
profile. Wewe ongojea kwanza tuongee vitu za watu wenye wanapigana.
No, mali safi, mali safi.
nani muizi Geoffrey?
Nakumbuka Diana,
Don King anakwanga mwizi, anaweka watu wale wasubusubu.
nakumbuka Diana akincharaza, nilienda kupeleka umbrella kwa Recho, nilienda kuridi.
Wewe tulia, umbwa hii takataka, usiniletee umbu takataka mafia.
Wacha niulize, hamwezi ku have conversation. You have to yell, you have to shout.
Okay, Rachel, Dana, Dana,
Hamwezi kuongea. Mimi unajua mi sijui kupiga kelele. I don't like the noise.
Dana, Dana na Rachel.
Na hivyo ndio najua Diana uongea.
Because sasa hiyo kelele haiwezi mi imagine mtu akitaka kupiga kelele namwacha anapiga kelele cause mi siwezi nikaongea kaa kuna kelele.
But Dana, nikuulize, what's happened, Rachel and Diana? What's happened? I think his story is because umeisha. I don't
Hiyo ndio kitu najiuliza, I don't know why.
Story iliisha. Tulimaliza hii story, kila mtu akanyamaza, akanyamaza, ikaisha. But yeye utapata ananiongelelea na nyamaza. Sijaiongelea story ya Diana. Sina time ya kuongelea Diana.
But Rachel, I respect you.
Tulimaliza. Mimi sina chuki na Diana, but the more ananiongelelea, the more pia mi nasikia vibaya.
Huyu demu alikusupport sana wakati wa matanga.
Kwa nini aniongelelee?
Diana Rose ulisupport you sana, kwa nini tena unamuongelea?
But you have to give
Diana,
Sema Geoffrey mambo.
Hii TikTok ni bwana.
ulisupport huyu demu sana sana.
Ah, sikumsupport.
Nini inatokea mbaya haki? I'm confused, hata mimi mwenyewe nashindwa mwenyewe nitasimama wapi? Sijui ni kule Githeri ama ni kule Malawi.
Uko box Geoffrey.
Geoffrey Atiamosi alisema Atiamosi
Wewe unasimama tu, simama tu hapo tu kwa box.
Mi labda niseme na ulevi tu, wacha ni mute because I'm scared.
alisema uliopita.
Ati uko na
Geoffrey
We Geoffrey,
ulevi?
Atiamosi. Huyu ni nani?
nyamaza, haikuhusu wewe Geoffrey. Inamhusu Diana na Rachel. Wacha kimbelembele chako. We pia yako ya kwako amekushinda. Period.
Kunaendaje huku?
Ai,
Unaona vile mnaongea hapa, shukisha huyu mwanamke mali safi, huyu mwenye anaitwa Mwakio anatafuta content za watu.
Wake ulisema umeokoka. Ah, ah, haya.
Shukisha huyu mwanamke kutoka Mombasa kama mnataka amani. Usi ndio yule alitusi nani Recha akiwa na mashida. Sasa hiyo ameweka kemeri pale, anatafuta Recha atituma pesa. Mushukishe. Kwani woman wa Mombasa.
Wacha sasa niongee. Wacha niongee. Ndio utalafu wewe ukitaka vita na
Mali safi unaweka mtu anaiba.
Wacha Diana aongee Geoffrey.
yawa.
Nani Mwakio amenyamaza.
Hapana. Mombasa gani? Mombasa gani tunaona? Hati yeye amelinda watoto. Ndio mtumie pesa kule. Marayo ni ya.
Ah, moderators.
It's not about us.
Nani lolote nitakuta moderators.
It's not about us, Geoffrey.
Kai. Guys, why are you go removing people surely? We, wacha nitoe huyu mtu amemread moderator.
Mimi sitakaa kwa platform. Nani, unajua vizuri sitakaa hapa kama unapandisha nani Peter Kioi hapa. I'm not going to sit here.
Ah, Peter Kioi vipandishi, shina shida, niko najua mtu ataelewana na yeye.
Yeah, because mimi yeah, sitakaa hapa.
Guys, nani moderator, lolote nitakuta moderator walai, for sure. Ume drop Geoffrey for nothing. Tena nikutoe. Aya, Dana ongea. I don't know why you guys mko hivyo. Wacha nitoe huu moderator.
Kwaje?
Ni huu lolote amemtoa. Amemblokiwa ama? Moderating moderators.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.